If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, we are back at Machakos Stadium, the venue for the third round of the Kenya Premier League matches. We have a doubleheader here, but the first game pitting Posta Rangers against Western Stima. So it's another mouth-watering encounter. Good temperatures here in Machakos is 25 degrees Celsius, and then the wind speed is not so bad. Looking at the green grass just behind me, it's another place that this is going to be played. So a very mouth-watering afternoon here in Machakos Kenyatta Stadium. Don't go away because the second match, Gor Mahia is playing KCB. They're back from continental football. They're back to local league. It's not always very easy from continental to go to local league. But that is the story for the second game. But we are focused on this one. I'm joined by my very able analyst, Robin Toskin. Good afternoon.
Good afternoon, Ghost.
You look nice and sharp.
It's the same way you are looking. I can see you're doing fine.
I have a half coat, so I can't afford a full one like you.
Yeah. Yeah, I'm in the office now.
So now this game where we have, it's the third round in the Kenya Premier League for both sides.
Well,
I don't know what is your expectation from this one.
I think both teams have not lost, and they are coming in with good ambitions. A few minutes ago, I had a chance to meet some of the two coaches, and each one of them is really bubbling with spirit. And I think this should make for a good game this afternoon.
Let us look at the games that have been played, different results coming from different places. Nzoia yesterday beating Kisumu All Stars by 2-0. A home match for Kisumu All Stars. Of course, that's not very good indication. Then Wazito, with a lot of pomp, they went to Bukhungu Stadium. They were the home team.
Yes.
Then Leopards, who had not scored in 180 minutes, find their first goal, albeit by a penalty. That's a very good result. Then Mathare United beating Ulinzi by 2-1. What's your take on these results?
Really, I think it was a very good result for AFC Leopards, beating Wazito. Wazito have been talking a lot. The chairman, the president of the club, Badao himself, has really been all over the place saying, well, we are in, we want to win this league. And they are only focusing on African competitions, not even the local league. But then they were beaten yesterday. And of course, Kisumu All Stars losing at home, that is not really good for a team that has just come into the league. But for of course, Mathare United there, it was a good result for them, beating Ulinzi Stars 2-1. And now you can see they're on top of the table. The feeling at Mathare United must really be good.
Well, after yesterday's result, Mathare United go on top under the tutelage of Salim. And then KCB under the tutelage of Zico, they play Gor Mahia this afternoon. They are still in second position. Nzoia, with that positive result, they move to third position. Ulinzi, though they lost yesterday, they maintain the fourth position. Posta Rangers, who are playing the first game this afternoon. Then Bandari also having won their midweek game, 3-2 against Zoo Kericho, are in sixth position. Kakamega Homeboys. Leopards win yesterday was massive, so it propels them to the eighth position. Gor Mahia, who play later in the afternoon, have 3 points. Well, at the bottom, there are Zoo, Sony Sugar, Western Stima, Kariobangi Sharks, Wazito, the Millionaires are in 14th position, Sofapaka, Tusker, Kisumu All-Stars, and then Chemelil finished the last 18. Now, the story about Wazito, let's just discuss this a bit before we come back to here. These are the fixtures for today. Posta Rangers are playing Western Stima. That is the early kickoff here. Kakamega Homeboys against Kariobangi Sharks. Then Sofapaka Are entertaining Chemelil Sugar. Sony against Bandari. This is a big one for Bandari because after this game, they fly off to go and play the second leg against the Tunisia side. Zoo hosting Tusker. That's a big one because Zoo shocked Bandari in Mombasa.
Big one.
Now they host Tusker. It's not going to be an easy fixture. Then the biggest game, of course, the afternoon. Gor Mahia, they are facing their former assistant coach Zedekiah in Machakos here.
It will be interesting to see Zedekiah Otieno file out against his former club. He played against the team. He played, he coached the team. So it will be very interesting. But of course, the other game to really watch out is Kakamega Homeboys and Sharks. All those two teams are really good.
Let's go back to this afternoon. Posta Rangers entertaining Western Stima. Last weekend, Posta Rangers, if they had won that game, they would have gone on top of the table. They were shocked by Kakamega Homeboys and they really rallied from behind to equalize in the dying minute of that game. Do you think Sammy Omollo has done something more for this team this week?
No, Omollo is always a very committed coach. We've seen him once when he was a player, when he went into coaching, winning the league with Tusker. Now he's got the mentality. He knows what it really takes to coach at this level. And therefore, that setback drawing that last game, that must really have set him out to do his homework well. And I'm sure in today's game we should see some changes.
Well, of course, talking about changes, Rangers, if they win today, he has already paraded a first 11 that it looks more or less the team that plays last weekend. Jairus Adira starts in goal. Simon Mbugua, Jackson Ojwang, Edith Lukuom. He has actually maintained the same team that pulled a draw. Is that a case of a coach having faith with his side? Because we have seen many coaches, if you don't win a game, we have 2 or 3 changes. He drew, he maintained the same side.
Of course, he's got the faith, and the fact that he's starting one of the youngest players in the Kenyan Premier League, that is Jackson Duang, that tells you that he's got the confidence. And having also Jairus Adira in goal, that tells you that he wants that experience. We all know how Jairus has really played in the Kenyan Premier League, having moved from FC Leopards now to Posta Rangers. And then that experience should come in to help.
Well, Rangers, that's what Omollo has paraded. Which players do you think that he's going to rely, impact players for this afternoon for Sammy Omollo?
Of course, he wants not to concede goals, and therefore maybe with the presence of Suleiman Oman there, or Osman, that tells you that he wants stability. Osman comes in with lots of experience also. He's got some calmness in defending. Anytime the ball comes in, and there's always that, there's a tendency of panicking when you are under attack. But then if you have a centre back who is cool head, and then that is really good. And I think that is why Sammy Omollo has decided to continue having him in that central defense.
Well, we watched him. He was very calm last weekend against Kakamega Homeboys. Now they have this Jackson Duang.
Yes.
He was previously in Liberty, for your information. Now he has played for Nzoia. He was snapped by Posta Rangers. What do you take of him?
Interesting, because that's one of the young boys that was voted as one of the best players in the last season, or rookie players, the players who had just come into the league. And there was a lot of debate around Jackson Duang. But then the first game of his move to Posta Rangers, he scores. And then that tells you that this is a player who's got a very good future. And for the coach of Sammy Omollo's experience and know-how, to trust a young kid like that one, that tells you that this is a big player. He knows that the boy has the heart.
Okay, that's Posta Rangers. Western Stima also, they have played their first 2 games. They have not tested 3 points, 2 draws in the game. And we look at Salim. He has experience. He was in Sony. What do you make about the Western Stima side?
No wonder if you look at the transfer activity in the Kenyan Premier League, that is transfer activity, most players Western Stima signed actually came from Sony. And that tells you that Salim Babu maybe has seen something about the players that were at his former club. And if you look at maybe one of them, that is Kelvin Mesonga, has also come from Sony. You have another player called Kennedy Owino, who scored the last time out. That is a player from Sony. Therefore, that means that he's seen something from Sony. And let's see it this afternoon and see how those players turn out.
Well, let's see what Salim Babu has put across as his best 11 for this game and see if they have the capacity to disallow or to stand against Posta Rangers. Now, Samuel Onyango, very experienced a goalkeeper. He has won the league previously with Tusker. He's a man in goal. Then Kevin Wesonga, they have Kennedy Owino, they have Kelvin Monyi, they have Edwin Omondi. They have a lot of new players on that side. So that is the first 11 that Salim Babu has confidence in. What's your take on this?
It's a solid squad, having that experience. Samuel Odhiambo, remember the last game against Kariobangi Sharks, he scored from the penalty spot. That tells you that this is a player who has matured, having also played for Tusker. Now he comes in there, and that tells you that he's dependent on. You have players like I just mentioned, that is Kelvin Omondi. I think he's one player who Posta Rangers have to do well to put him under check because he's a free goal scorer.
The league is very young. We have only 3 games today. Already Mathare has played their third game. Now, if Salim on 13th position wins today, he goes maybe in the top 4. But that's not the point. Let's look at the impact players for the Western Stima side.
Yeah, I think the most important player at this time for Western Stima is the goalkeeper. He's been there, he's done that, he's won the league, and he comes with that experience. And you always want someone who can lead the team. Look, they have not won the first game, but then they have drawn all those two games. And therefore, you still need a leader who can galvanize the team when they are under attack. And I believe that the goalkeeper, Samuel Onyango, former St. Anthony's player, is there, for a good reason to provide that leadership.
Well, you've just given me new insight because I was with him in Tusker. I never knew he was in St. Anthony. Now, which other player are we looking up in terms of goals for the Western Stima side?
I think they also have Hassan Kikoyo. This is a player they just signed from, I think that was Kakamega Homeboys of the transfer season. So Kikoyo comes in, he's a speedy player. He's got his ball control is really good, and he's got, again, we talk about calmness. If you are a striker and you always want the ball at your feet, you should be able to control it and then make use of it. And Hassan Kikoyo is one such player, and if Posta Ranger won't take care of him, then he could damage the team.
Well, those are the two players that will be relied by Western Stima to see if they can turn their fortunes around for this game. But looking at the game, I just want to take you to the casino directly. Who do you think is going to pick the 3 points?
I think the omens are also good for Posta Rangers. You can see the feel-good factor in the team. Having someone like Pamzo, having the team manager, one of the team managers, Pascal Ocheng, he played for the team. When I saw them warming up, I get the feeling that these guys have that togetherness. But then football is football. You can't rule out Western Stima. The worst that can happen maybe is a draw, but then I think it's a win for Posta Rangers.
Well, that is Toskin's take on this game. And thank you so much, Toskin. I'll be joining you in the commentary booth shortly. Well, the two teams that start this afternoon is Posta Rangers are facing Western Stima. They were here last weekend. They didn't manage to get all the 3 points, but they had a hard fight. They came from behind to equalize in the dying minutes of that game. So previously, I also talked to both coaches, and Samuel Molo was very confident about that. And also, I was talking to Salim Babu, the coach for the Western Stima side. But later on, we will be just hearing what they had to say about this game.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Asante sana mtazamaji, karibu popote ulipo. Tupo katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos ambapo ni ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Mechi mbili zikipigwa katika uga huu leo hii, na mechi ya kwanza basi ni kati ya Posta Rangers dhidi ya wana umeme kutoka magharibi ya Kenya, kwa maana Western Stima, ambapo watakuwa wanapambana kweli kweli timu zote hizi kila mmoja akitafuta ushindi wake kwa mara ya kwanza msimu huu, na tumeona kwamba hali ya anga ni tulivu tu, upepo unakwenda kwa kasi ya wastani. Kwa hiyo naruhusu hata hivyo mazingira ya mchezo wa soka kutitigwa papa hapa katika uwanja huu. Vikosi vyote viwili vinapiga gumosi gupeli kuingia uwanjani kujiweka tayari kwa mapambano, na anasema kwamba ni uwanja wa mapambano na si mapatano hata chembe. Western Stima majuzi tu wakijitahidi kadri uwezo wao kuweza kuoneshana utemi dhidi ya wapinzani sawia na wenzao ng'ambo ya pili katika harakati ya kujitangaza katika ligi kuu taifa, na tuweze kuona je, mbinu za mwalimu Salim Babu ni zipi dhidi ya mwalimu Sami Pamzo Omolo. Wote hawa ni wanandinga na hususan Omolo kwa faida ya timu kadha wa kadha. Posta Rangers kikosi kile kile, hata kama mabadiliko basi ni chache mno. Luvuti yupo, Charles Odete, achia mbali Francis Nambote. Kwa hiyo mfumo ni 4-4-2. Safu ya umaliziaji ni Kevin Mutembei pamoja na Francis Nambote kwa ajili ya kuleta mashambulizi. Idara ya kati yupo Jackson Dwang pamoja na mchezaji matata sana kwa maana Gerson Likono, mfupi wa kimo, center of gravity yake iko low, lakini kwa namna anavyotuliza kasi ya mpira na kunogesha mashambulizi dhidi ya mpinzani ndiyo hasa kinachompa sifa sufufu katika kikosi hiki cha Posta Rangers. Wamevalia juu chini rangi ya samawi ama samawati ukipenda. Mwamuzi wakati akiwa ni mwamuzi mwenye nembo ya FIFA kifuani pake, mwite Peter Waweru, amekwea pipa ndani na nje ya nchi hii kwa ajili ya kuitendea haki mchezo wa mpira wa miguu. Wana umeme kutoka Kisumu, Samuel Odhiambo yupo mchumani, ana uzoefu wa kutosha. Edwin Omondi, Hassan Kikoyo pamoja na Robert Achema. Kwa hiyo mfumo ni 4-3-3, kwa maana kukaba na kushambulia kwa pamoja. Pembeni Hassan Kikoyo na mchezaji Villa Orochon kwa ajili ya kuleta utesi, lakini pale yupo Abdalla Wankuru kwa ajili ya kuchochea kasi ya mchezo, kiungo mshambuliaji. Yupo kiungo mkabaji Edwin Omondi akisaidiana pakubwa na Lucas Waitere pamoja na mchezaji Junior Muhisa. Tupate maoni ya walimu wote wawili walisema nini kabla ya ngoma kuanza.
Yes, ukiangalia hizo game zingine tumecheza vizuri, game mbili tu matches tumecheza home na away hapa pia tumecheza na Kariobangi Sharks. Tumecheza vizuri eh? So tuna expect sahii at least hii game tunaenda kuwin hii game hii.
Ni department gani maybe imekuwa inakutatiza na umeweza kurekebisha?
Pale nilikuwa inanitatiza kidogo kwa hapa striking peke yake, otherwise ball ilikuwa na build vizuri, katikati ilikuwa poa. Ikifika hapo mbele ndio ilikuwa inaharibika, lakini otherwise tumerekebisha na free tume strengthen kidogo na tumejaza pia watu hapo mbele kidogo.
Ni wachezaji gani labda unategemea kwa mabao leo?
Kuna Villa hapo mbele, kuna Hassan, ala kuna Wankuru na Achema.
Posta Rangers mnacheza nao leo, umewastudy, umewaona, ni nini unafikiria kuhusu game yao?
Tunajua itakuwa tough game kulingana na vile wamecheza hizo game mbili, juu ukiangalia kila game wamescore. So itakuwa ni tough game, haitakuwa rahisi pia sisi tumejiprepare vizuri na free unakuja kama pia sisi tuko tough.
Mkishinda leo mnaenda namba 2 tukingoja game zingine. Hii inakumotivate?
Itani motivate sana juu tunarudi kucheza derby huko home, itakuwa rahisi pia. So hii tukishinda hii nafikiri tumotivate vizuri, tukirudi home tutashinda pia.
Let me tell you, Ghosty, there's a lot of confidence in the team. And personally, I'm so confident that we're going to post a good result today. One, because the way we have trained. I think this week the boys have been very, very sharp during training, and they've really responded well. So I have no worries about today's match. Just as you've said, yeah, our last match against Homeboys, we created chances that we could have made us win the game. But unfortunately, we didn't take our chances. That is something we have talked about as a team. And I believe that today will be much sharper than last week.
Yeah, you've talked about the chances that you could not convert last weekend, but today, who do you depend on in terms of scoring goals?
Still the same squad, and I believe in my team, anybody can score. But of course, we always rely on the strikers. So today I think Tembei has to do a lot than last week. Eliud also has to do a lot than last week. Of course, Likono scores goal frequently. He has to do a lot. But I'm not really, really worried about the chances, because I know at one point in the match, moment in the match, we are going to have our chances and take them.
You've won the Premier League previously coaching Tusker. Can Posta Rangers have that confidence that this year could be the year that you repeat the same feat?
I think one is the last two seasons, we've really struggled. And it has been playoff, maybe relegation. We don't want that this time around. We've set targets, and I believe these targets that we have set are achievable. And if we can finish top 10, that is good enough. But with the current squad that I have, with the spirit that we have in the team, with the competition that we have, I believe that top 5 is reachable.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Naam, barabara kabisa mtazamaji popote ulipo ndani na nje ya Jamhuri ya Kenya, tupo katika uwanja huu wa Kenyatta mjini Machakos ambapo ni mechi bab kubwa. Vijana wa Pamzo Omolo, Sami Omolo mwanandingo wa zamani kwa faida ya timu mbalimbali hapa nchini Kenya na hata nje ya nchi, dhidi ya huyu Salim Babu ambaye pia vile vile ameitendea haki mpira wa miguu hapa nchini Kenya akiwa na Nyikala ambaye ni TM, wakiwa wanafanya kazi kuntu kwa faida ya timu ya Western Stima, wana umeme kutoka kule magharibi ya Kenya na hususan maeneo ya Nyanza. Kwa hiyo wamepiga safari ya kuja hadi hapa Machakos na bila shaka wamepita maeneo ya Kisumu. Naona wadau wakuu kutoka idara mbalimbali. Nazungumzia, unajua unapozungumzia Western Stima na unazungumzia Posta Rangers, hii ni serikali ujue. Kwa hiyo ni mashirika haya. Ali Salim Manga,
Hapo umegusa kweli, umegonga ndipo. Maanake mashirika ndio hapa, si mchezo. Kwa hivyo bila shaka watajisukuma kwa kweli, na kila mmoja atapata burudani safi leo.
mwamuzi wa kati ya mapilato wa mchezo mwite Peter Waweru, mwamuzi mwenye nembo ya FIFA kifuani pake, amepuliza kipenga kuamuru ngoma kuanza, ikiwa ni katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos. Wanaanza kwa kasi iliyoje hapa vijana wa Posta Rangers. Kumbuka mwamuzi huyu yupo na amefanya makuu kwa faida ya mpira wa miguu. Majuzi tukumuona kule nchini Misri akitendea haki michuano ya dimba la bara Afrika. Kwa hiyo yupo na kuwa na imani na yeye kwa vyovyote vile.
Naam, wanaopiga kutoka kushoto kuelekeza kulia mwa kiwanja chako wamevaa nyekundu juu kwa maana jezi, kaptura nyeupe sawia na stockings nyeupe, ni wana Umeme kutoka magharibi. Wanakuja vizuri, goli la mapema hapa anakosa. Mlinda mlango anacheza vizuri kweli kweli, wanaponea chupu chupu. Kuja tena kwa kasi. Waliovaa samawati ni Posta Rangers wanaosambaza barua kote kote ndani na nje ya nchi hii.
Hapa kwa kweli kuna nafasi ya wazi kabisa, na nafasi kama hizi huwa ni nadra kabisa, maanake wasije kajuta, maanake kwa kweli unapopewa, nakwambia unapopewa chukua, utakuja kuomba unyimwe. Maanake hii nafasi ya mapema kabisa, na kwa kweli wangehesabu mapema, na kwa kweli si rahisi kwamba kuweza kupata nafasi kama hizi.
Hakika ukiangalia timu hii ya Posta Rangers ipo katika nafasi ya 5 na ni mechi ya 3 wanapiga leo hii. Wamesajili ushindi mara moja, kwenda sare mara moja, kwa hiyo wana alama 4 wakiwa wamefungwa goli moja tu, magoli mawili wamefunga matatu, kwa hiyo wana faida goli moja. Anza tena kwa ajili ya kukokota ule mpira kwake mlinda mlango huyu. Naanza vizuri taratibu kwa ajili ya kupata mwelekeo, lakini anachezwa ndivyo sivyo. Mchezaji amekuja kwa wakati kuja kuangalia tuweze kujua je, jina kwa namna jinsi ilivyo. George Oporia 14 mgongoni, namuona alikuwa amewekwa kuanzia kwenye bench na yupo ndani kwa ajili ya kuitendea haki Posta Rangers. Yupo tayari, nimemuona vizuri, namfananisha na Kelvin Monyi. Kelvin Monyi wote 14 mgongoni, kwa hiyo lazima tujue tofauti iliyopo. Na timu zote mbili mara nyingi Ali Salim Manga wao pia vile vile wana jezi ya samawati, timu ya Western Stima.
Ndio kwa ile mazoea, maanake unajua unaweza kushtukia hao ndio nani sasa, lakini kulingana na mavazi yale, lakini itegemea, maanake saa nyingine unakuta kwamba ni wakati wa timu fulani labda wale wao ndio wageni, lakini unakuta tu kwamba vile mavazi yao yanakuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni kazi kubwa hivi leo kuona kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo ni shughuli kubwa.
Ndio, na upande mwingine pia vile vile wao wana Posta Rangers pia vile vile huvaa nyekundu, wana nyekundu na samawati na nyeupe sawia na wenzao ambao ni wapinzani. Kwa hiyo wanaongoza ligi kwa sasa ni Mathare United. Walijitahidi kadri uwezo wakatoka sare majuzi, kwa hiyo alama 5 Salim Ali yule
Maanake unajua kitu kinachofanya kucheka ni kwamba watu wamezoea kwamba Mathare, maanake wanapoanza wao waanza vile, lakini mimi nina imani tu kwamba wakati huu maanake Salum pia ni mkufunzi, mimi nina yeye imani kwa kweli bila kuficha. Salum Ali nina imani kwa sababu pia yeye amekuwa pamoja na Kimanzi kwa muda mrefu, na yeye pia ni ile nafasi, maanake sasa ndio amepewa nafasi ya kwamba yeye sasa ndio mkufunzi wa maanake ndio mara yake sasa ya kwanza kusema kwamba yeye ndio anasimamia. Kwa hivyo ni kwamba tuangalie, na hizo timu alizocheza nazo ni timu kweli ngumu, na ilivyo ni kwamba mimi nina imani kwamba atafanya vizuri. Sio kwamba kwa hivyo lazima waangalie pale, kwa sababu inaweza ikafanya chochote. Maanake kumpiga Ulinzi nyumbani sio jana sio rahisi.
jana
Kwa hivyo ni kitu kwamba wao wamekwenda nambari 1 na sio kimzaha mzaha, ni vizuri wamekuwa wanastahili. Na hata wa vijana kama vile kwamba akiwa walipohojia na walipohojiwa pale wakizungumza Ghost Mulee na mwenzake hapa Toskins, ni kwamba walizungumza pia na wakasema kwamba ikiwa leo vijana hawa wa Posta Rangers wakishinda hivi leo, basi wanakwenda nambari 1. Kwa hivyo ni nafasi ambayo kwa kweli pia wana uwezo kulingana na vile jinsi wanavyojituma vijana hawa. Kwa hivyo mechi ya leo ni nafasi, wapewe nafasi, na kulingana na mpira wanavyopiga vijana hawa Posta Rangers ni kwamba mwaka huu labda wanaweza kufanya matokeo ya mengine tofauti, kwa sababu katika miaka labda naweza kusema nyuma hapo tulikuwa wakijaribu kubakia bakia tu, lakini sasa naona wamejitokeza na bila shaka kuna kazi kubwa.
kule vizuri piga, lakini mlinzi anafanya kazi safi hapa. Charles Odete. Odete zamani akipigia Sony Sugar. Anza tena taratibu. Charles Odete. Tisha kwanza. Charles Odete ndiye captain kwa faida ya timu ya Posta Rangers. Cheza tena na mlinda mlango Jairus Adira. Adira zamani akiwa FC Leopards, kabla kujiunga na FC Leopards amekuwa pia vile vile kwa faida ya timu Ya Chemelil Sugar. Amejitahidi kadri uwezo wake, amezunguka kiasi cha haja katika klabu mbalimbali, kwa hiyo uzoefu alionao kwa vyote vile labda pengine ikawapa matokeo leo hii. Tuliza tena wana umeme Western Stima, Luvuti, Likono, Likono fupi wa kimo lakini hatari kweli kweli. Meja huyu ambaye kwa hakika na tuliza kwa kifua na kuchonga mara moja. Kimo chake kinanikumbusha mchezaji wa zamani kwa faida ya Real Madrid na Chelsea, mwite Claudio Makelele.
Makelele maana alikuwa mchezaji wa kiungo, na kwa kweli sidhani kama Real Madrid wanaweza kupata mchezaji kama huyo pamoja na Alonso, maana hao walikuwa wachezaji wa kiungo pale. Kwa hivyo baada ya kutoka maana huo miaka hiyo wachezaji wa kiungo pamoja wakiwa na labda naweza nikasema Alonso akiwa na huyu huyu kijana huyu coach sasa hivi ambaye kwa Zinedine, mchezaji wa kiungo vile vile.
Zinedine Zidane
Kwa hivyo wakati miaka hiyo
wa Kenya kwa mataji, lakini kwa sasa mambo yanamwendea tenge Zinedine Zidane. Zizou wote wamenyakua ubingwa wa dunia, Zizou na Makelele.
sana.
Piga moja mkubwa tena, jaribu kuunganisha mzima mzima, lakini sasa ni kwa faida ya Posta Rangers. Haya,
Hizo
haya, tasikia sauti hapa ni ya walimu. Mwana Jara Sadira kwa upande wa timu ya Posta Rangers, mlinda mlango. Mambo ya pili yupo Samuel Odhiambo. Samuel Odhiambo kwa faida ya timu ya Western Stima. Odhiambo zamani akishtakia Tusker FC, na mara hiyo ama wakati huo wakinyakua ubingwa wa ligi kuu taifa alikuwa akipishana na Boniface Oluoch. Ndiye huyo Samuel Odhiambo Abawa,
unajua Abawa ni jina ile la utani hilo.
marehemu.
Maana wanamuita kwamba ni jina lake kapewa la utani goalkeeper huyu Samuel Odhiambo.
Yupo marehemu kwa maana alikuwa anaitwa Abawa ama alikuwa anaitwa nani yule, kwa maana mwanandinga wa zamani kwa faida ya timu ya Gor Mahia, mdakaji yule, lakini marehemu kwa sasa, na pia vile vile alikuwa akiitwa Abawa kutokana na jinsi alivyojaa uwanjani
Huyu amepatia ile jina kama la utani.
la utani. Ndio
Kwa sababu pengine unajua mtu anaweza katajwa kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hivyo huyu nafikiri ni jina kapewa la kiutani. Tuangalie itakuwa namna gani.
Kuja tena kati kati na pinda taratibu hapa kwa ajili ya kuleta utesi. Jackson Duang na wacha kwa faida ya mchezaji Samuel Odhiambo almaarufu Abawa. Wanazungumzia mwaka 2011 wakinyakua ligi kuu taifa akiwa na Pamzo Omolo, na kwa sasa anacheza dhidi ya Pamzo Omolo huyu. Yeye ndiye hasa alimtema ama alimvuruga kabisa mwenzake katika lango lile, muita Boniface Oluoch. Na wakati huo ni Pamzo Omolo ndiye aliyemtoa Boniface Oluoch langoni katika mashindano ya CECAFA Kagame katika uwanja wa Mkapa ama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwa Boniface Oluoch kufanya masiara ya kikawaida sana akipigwa kadi nyekundu, Abawa akaingia mwaka 2012.
Ni mwaka ambao kwa kweli pia naweza nikasema Sammy Omollo maana yeye wakufunzi hapa ninavyosema jina lake zito. Naweza nikazungumza katika mambo haya kwa sababu kiufundi, mbali na kwamba yeye ni fundi wa kufundisha mpira huu na pia uchezaji yeye mwenyewe 12 maana 2011 unajua yeye maana alichukua ubingwa. Alafu akaja labda matokeo maana hakuwa mazuri, maana alipokwenda katika CECAFA Tanzania kule ni kwamba yeye akiwa na club cha Tusker ni kwamba hakufanya vizuri. Kwa hivyo ikabidi aliporudi hapa mwaka 2012 akachukua mwenzake Robert Matano, naye pia akafanya vizuri akachukua tena mwaka 2012. Kwa hiyo Pamuzo kwenye la utani pia unamuita ni kwamba yeye ni mkufunzi ambaye amefanya mazuri na bado mpaka sasa hivi ishara zaonyesha kwamba atafanya vizuri na klabu hiki cha Posta Rangers kwa sababu wanafanya vizuri.
Kuna Ndio mzima mzima pale kwa ajili ya kuwania ule mpira, ikiwa ni vita vikuu vikishuhudiwa na Mbute kija kwa ajili ya kuuwai ule mpira, lakini akakumbana na kisiki, kwa maana safu ya ulinzi ipo timamu. Tunaangalia mfumo unaotumia wachezaji wanne katika safu ile ya ulinzi na wapo tena wengine wanne katika safu ama idara ya kati kwa ajili ya kukaba kwa pamoja na kushambulia tena moja kwa moja dhidi ya mpinzani. Dakika zimeyeyuka, dakika ni 11 za mchezo. Nipo na Ali Salim Manga, niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia. Dongo la utangazaji Kiingereza yupo Jacob Ghost Mulee na Robin Toskin. Nadhani jina wazungu
Timu hizi kwa kweli ukiangalia ni kwamba mwaka uliopita ni timu hizi ya mara ya kwanza, maana unakuta kwamba katika mechi yao ya kwanza ziliweza kukutana ni kwamba zilikwenda sare kwa yani magoli kwa mawili kwa mawili, walifanya magoli 2-2, na mechi ya pili basi nao naweza nikasema kwamba wao katika hizi timu mbili ni kwamba mechi ya kwanza ni kwamba wao kila mmoja ni kwamba wao hawa vijana wa Western Stima waliweza kwenda sare na Kariobangi Sharks mechi yao ya kwanza ya msimu mwaka huu yani. Ya mechi yao ya pili wakaenda hawakufungana na vijana wa Wazito. Kwa hivyo ilikuwa ni jitahidi kweli kweli, lakini wakapata sare. Kwa hivyo Western Stima kupata sare mbili, na unakuta kwamba wote wamejitahidi, maana ni timu ambazo hazijashindwa. Posta Rangers mechi ya kwanza wakamfunga Sofapaka magoli 2-1, na mechi yao unakuta ni kwamba nao ya pili vile vile ni kwamba wakajitahidi sana, maana walicheza kweli kweli, lakini wacha tu
kule kujituma, kule kujituma ndio, na timu zimekuwa ngumu, maana kuna kwenda sare pia, unajua mpinzani amejipanga vizuri.
ile kujituma. Maana walikuwa hao wamekwenda sare na vijana Homeboys tena
Na Homeboys wajua siku hizi ndio timu mojawapo nuksi kweli kweli katika ligi kuu taifa hapa nchini Kenya. Hata Leopards zinapofika Bukhungu Kakamega inapata tabu kweli kweli. Anza tena Jairus Adira. Tuliza, cheza na mwenzake katika safu ya ulinzi Luvusi. Luvusi zamani akiipigia Thika United, kwa na kina Francis Kahata, amekuwa na kina Dick Clay, raia wa Liberia yule, ilikuwepo hapa kwa muda kisha baadaye akajiunga na Gor Mahia mwaka 2014.
pamoja. Kwa kweli ni kazi kubwa, ukufunzi si kitu rahisi, kwa sababu watu wataka matokeo tu, hakuna zaidi.
Na ndio sababu tunamuita mwalimu, coach.
Ehe.
Maanake napoita mwalimu yeye hufunza. Kwa hiyo Pamzo Omollo ni mwalimu sawia na walimu wengine wanaoitendea haki mchezo wa mpira wa miguu.
Na ukiangalia pia Western Stima, maanake pia wamekuwa na nafasi nzuri ya kwamba labda kuwashinda nani hawa, wanakwenda kuta ni vile vile wameweza kuwashinda.
Taratibu.
Maanake katika mechi ya kwanza mwaka uliopita waliweza kushinda wao, maanake unakuta katika mechi iliyochezewa kule Afraha kule. Kwa hivyo nakuta kila mmoja anajitahidi vile anavyofanya na kuona kwa namna gani, kwa sababu ya vile wanavyofanya kushinda goli 1-0 uwanja wa Afraha Stadium, na mechi ya pili washinda mechi zote karibu mbili. Kwa hivyo Posta Rangers ni kwamba wanajituma vile vile na kwamba wako tayari kwa lolote.
Hakika vuka mstari wa katikati. Naanza piga moja mkubwa kutafuta maliziaji, lakini Adira anatoka kwa mahesabu na kuudaka ule mpira. Manake wameanza kwa sasa kutumia mipira mirefu kwa ajili ya kuvuka ule mstari wa katikati ili angalau kuwaacha hoi bin tabani baadhi ya wachezaji katika idara ya kati ama tunawaita viungo. Naanza moja kwa moja tena. Kuja vizuri hapa Mikwepo K Mutembei. Tuliza. Jana Posta anapiga chenga moja ya mwili. Baron Okech tafute namna. Likono Garrison anamwandalia mwenzake kwa njia Likono, wanafika sebuleni anapiga, lakini mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kelvin Wesonga akifanya kazi kubwa katika safu ya ulinzi. Vijana sasa wa Western Stima, lakini Mwamuzi msaidizi wa refa laini ya kwanza na nyoka kibendera chake kwamba amekwisha otea.
Maanake unajua kila mmoja yuko pale, unakuta shambulizi la mapema, kwa sababu unakuta kila mmoja anajaribu kuingia kwenye sanduku lile, lakini kwenye mstari ule tayari mshanyanyua kwamba kwa kweli unaona vile jinsi waliofanya shambulizi vijana wa Rangers ni kwamba jaribu miguso miguso ile, lakini jaribu kwenye sanduku lile, lakini tena unakuta nafasi tu zile zinazopoteza poteza mapema, lakini wasije wakajuta tu kama nilivyosema, kwa sababu ule shambuliaji mbele kule wanajituma tuma zaidi zaidi kina Nambute pale Lukwam ambaye ni mmoja kati ya wafungaji, maanake yeye aliweza kupata tayari yana goli lake moja, ni mmoja kati ya wale ambao washagusa kamba zile. Kwa hivyo kuna baadhi ya wachezaji maanake ukiangalia katika ufungaji pia tayari watu washaanza kugusagusa ili kwamba mtu uweze kuwa unakuwa nambari moja ukapata tuzo la ufungaji bora, kwa sababu ukiangalia hasa sasa hivi sana wale waliofunga magoli mengi, maanake inaonekana pia magoli ni si mengi. Kwa hivyo unakuta kila yule, maanake kuna wachezaji karibu wanne ambao tayari kila mmoja akishafunga magoli mawili. Ukiangalia wa kwanza unakuta kwamba kama Mushiri kwa mfano, mchezaji wa Tusker yule ana magoli mawili. Muguna naye vile vile wa Gor Mahia na magoli mawili. Yuko Neto ambaye vile vile ni wa Chemelil naye na magoli mawili, na vile vile kuna nani huyo Ocheng ambaye huyu ni Ulinzi Stars, Enosh ambaye kwa kweli kawaida yake ashazoea katika ufungaji, kwa hivyo ni tayari naye magoli mawili, na wengine wengi mpaka karibu ni moja moja tu, karibu mpaka karibu wengi wengi ni moja moja tu, lakini wale waliofunga sasa hivi magoli mengi ni magoli mawili. Kwa hiyo bila shaka ni kwamba magoli ni kidogo sana safari hiyo, labda pengine bado mambo hayajashika na yule mmoja, yani kwamba kila mmoja yaone kwamba ataka ni yeye sasa. Kwa hivyo unaona mpaka sasa hivi bado, lakini tuangalie, je, magoli itakuwa namna gani katika msimu huu.
Asante sana mwenzangu Ali Salimanga kwa namna jinsi unavyoeleza. Manake ni lengo kuu ni kuweza ku ipa sura kikamilifu kwa namna jinsi timu zote mbili zinacheza, matokeo yaliyosajili hadi sasa. Hapa anamchezea vibaya sana Mtembei, anarusha mguu wake kiholela, lakini mwamuzi ni kana kwamba amevalia miwani ambao asione makosa yaliyotendeka, na ni mwamuzi ambaye kusema la kweli anaheshimika pakubwa katika upulizaji kipenga ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na hata sasa bara la Afrika. Kazi yake ameifanya na kubali. Hata hivyo Peter Waweru piga moja mkubwa Luvuti, tisho ya kwanza Simon Mbugua. Mbugua amekawia, mchezaji wa zamani sana huyu Mbugua. Adira kuja vizuri kwa ajili ya kukokota ule mpira moja kwa moja miguuni pake Solomon Osman akimtafuta Charles Odete ambaye ndiye captain kwa faida ya timu hii. Kwa moto sana kwa faida ya timu ya Sony. Bado ni vita vikuu vikishuhudiwa katika uwanja huu na hususan tukishuhudia mambo mazito katika idara ya kati. Anaanza tena, waliovaa nyekundu ni wana Western Stima. Kuja moja kwa moja, mwamuzi anapuliza kipenga, anasema ni kwa faida ya timu ya Posta Rangers. Icheza ndivyo sivyo. Garrison Likono yupo ange kwa ajili ya kuwajibika pakubwa. Taki mchezo katika eneo lake, maana kuondoa uchafu langoni.
Wanajitahidi sana kwa kweli, mipira ile ambayo kwa kweli unaweza kukuta kuna wengine anaweza kusema hodi golini kule, na wengine wakaona hapana, kule ni mbali mno kulingana na nguvu zako na jinsi wanavyojituma tu vijana hao, na mimi jamani tu kwamba wanajaribu kufanya shughuli za kutosha, na ilivyo hasa ni kwamba bado tu Western Stima wana nafasi nzuri zaidi ya kwamba labda kuwadhidi, maanake ndio ingawa vile walivyoanza safari hii Posta Rangers wameanza vizuri zaidi kuliko na miaka miwili mitatu au miaka miwili hasa iliyopita, na matokeo yalikuwa si mazuri sana, lakini kwa sasa hivi walivyoanza hasa kumpiga timu kama Sofapaka na vile jinsi wanavyoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba bila shaka watafuta yale mambo matokeo ambayo walikuwa wanapata kutokana na walipocheza na Western Stima, kwa sababu unakuta Stima mwaka uliopita maanake wao waliweza kuwashinda hawa Posta Rangers mara mbili, mechi hizo wachukua alama
Walibeba sita zote wakati huo.
sita zote, kwa sababu mechi ya kwanza ni kwamba wao Waliweza kuwafunga wao goli moja katika mechi ambayo ilichezewa Afraha Stadium kule Nakuru, wakafunga Posta Rangers goli moja. Alafu mechi ya pili wakafunga magoli 2-1 katika mechi ambayo ilichezwa kule Kenyatta Stadium kule Kisumu, Moi Stadium. Lakini Moi Stadium, Kenyatta ni hapa, kule ni Moi Stadium.
Moi. Chengo kwanza, piga ya pili, chini kwa chini, wacha kupiga baruti Waitere hapa katika harakati kujaribu mlinda mlango, lakini anakosa kutumia kikamilifu fursa ile mguu wake ule wa kushoto Waitere pofika sebuleni kwa ajili ya kuleta utesi.
Unaona alivyompiga mpira ule ni kwamba unajua wachezaji wengine wanaangalia, unaona kwa shamuona goalkeeper alimekuwa amemuona, angalia, unakuta ni kwamba alikuwa amemuona goalkeeper hayupo, lakini akakuta tu kwamba mambo ndio kama hayo. Kwa hivyo mechi hii ya leo, mtazamaji, kama unavyotizama ni kwamba mimi naona ni mechi ngumu nzuri, na ambayo kila mmoja unakuta kwamba anajitahidi kuhakikisha angalau kuweza kupata bao la kwanza, kwa sababu unakuta saa nyingine unatangulia alafu mtu anakuja mwingine kurudisha, kwa sababu ni timu za vijana, kwamba kuangalia, maana kila timu lazima iwe na mtu ambaye anakuambia hebu tufanye hivi. Kwa mfano unakuta kwa Samuel Odhiambo, bila shaka yeye huyu ndio anaisukuma Western Stima kwa sababu ujuzi alionao. Kwanza ukiangalia kwamba yeye amechezea Tusker, Chemelil, hizi ni timu ambazo amepitia pitia na ule ujuzi wa siku nyingi bila shaka utasaidia klabu hii.
Kuja sebuleni hapa, kipa anacheza vizuri, mwite Samuel Odhiambo. Samuel Odhiambo anawajibika pakubwa, manake angeutema japo kidogo tu basi tayari wachezaji wawili walikuwa wamefika, mmoja wapo akiwa ni huyu Luvuti. Yupo Ange na siku zote anadaka na kuganda nao pasi na kuutema hata chembe. Namuita Abawa kwa kumkumbuka James Yanga, jina ambalo nilitafuta sana Abawa.
Yeye ni goalkeeper mzuri kwa kweli, jitahidi sana na kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kitu gani. Kwa hivyo tuangalie tu kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu ni vijana ambao wanajituma vile vile na wanakuona kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo goalkeeper Samuel Odhiambo ni mchezaji mzuri, goalkeeper ujuzi wa siku nyingi na jinsi anavyojituma anaonyesha uwanjani, na kila kitu anachofanya ni kwamba anafanya kitu ambacho anajua. Maanake yeye naweza nikasema, nafikiri ulikuwa unatafuta Sianga, nafikiri ulikuwa unatafuta jina James Sianga, wakati yeye amechezea marehemu akachezea timu ya Harambee Stars, na hakuna goalkeeper ambaye kwa kweli ameweza kukaa golini katika vyuma vitatu vile kukaa kwa miaka zaidi ya miaka 12.
James Yanga marehemu kwa sasa eh?
Hakuna goalkeeper ambaye amekuwa nambari moja zaidi ya miaka 12 katika timu ya taifa, na alikuwa ni James Sianga. Amekaa maana yake pia mavazi yake kwa kivaa unaona, maana yake kuanzia kichwa, maana yake juu kichwani alikuwa anavaa kapa zile nyeusi, jezi zake nyeusi, ye mwenyewe mweusi. Kwa hivyo kwa kila kitu, na ukifika na yeye anatisha pale langoni, huwezi kwenda pale miguu kama miguu saa 10 pale, unaweza shtukia amekuja yeye ameshafika pale. Kwa hivyo magolikipa ni wachache tu ambao wanaweza kupata wana sifa kama za marehemu James Sianga.
Haya, James Yanga marehemu kwa sasa. Western Stima hadi sasa kuna yeyote amediriki kuona lango la mpinzani, anakuja vizuri, tafuta mbinu za kumpokonya ule mpira, mambo ni mwenyewe ndivyo sivyo, piga moja kwa moja chini kwa chini, inakuwa ni kazi ngumu mlinda mlango hapa Samuel Odhiambo akija tena kuwajibika pakubwa toka kwa mahesabu, manake yupo Ange. Safu ya ulinzi kidogo imeanza kupwaya kwa upande wa Western Stima.
Maanake jamaa wanafanya wanavyotaka sasa hivi, maanake unakuta wanakwenda wanavyotaka, maanake hiyo ni kazi kubwa. Rangers unakuta maanake wao sasa hivi jaribu kuona kwamba kila kitu inakuwa namna gani. Kwa hivyo lazima ujichunge, la sivyo mambo yatavurugika hapa uwanjani.
Kokota tena kwenye mduara na kwenda vizuri. Vijana wa Posta Rangers moja kwa moja, Francis Mbote, mchezaji mfupi kwa kimo na mwepesi kweli kweli, anapokonya ule mpira ni Johnson Likono. Ananikumbusha Wahanya walikuwa naye pia vile vile kuja mzima mzima. Wahanya pia vile walikuwa pale Case Chemelil Sugar. Chemelil kwa sasa inafanya vibaya mno, bado angali chini kwenye jedwali la ligi kuu taifa.
Maanake ukiangalia wao wako chini kabisa, Chemelil ya mwisho nambari 18. Maanake wao katika msururu wa zile timu 18 Wao wako mwisho, hawana alama hata moja.
Kwa maana wamecheza mechi
Ni mechi moja tu na hawakupata kitu.
moja tu
Moja, na hiyo moja pia unyang'anywa. Sasa hiyo unakuta manake mnyang'anyi aliye nacho, lakini leo ananyang'anywa mtu asiyekuwa na chochote.
hawakupata kitu ndani ya mechi.
Katika mechi yake ya kwanza moja tu hajapata kitu. Sasa unakuta ni vitu vya ajabu.
Pembeni tena jaribu kuwavuta taratibu kwa ajili ya kuepuka msongamano. Gerson Likono, Charles Odete, pida vizuri Lucas Waitere, Luvuti, Posta Rangers pembeni kushoto, anamkabidhi mwenzake au kokoto ule mpira apendavyo. Sunday Apudo, Luvuti. Mwamuzi anasema haimo, umecheza ndivyo sivyo. Viatu vinauzwa kwa bei rahisi, bila mazoezi mambo hayaendi. Kwa hiyo lazima uwe na utimamu wa mwili.
Hii ni mechi ya vijana, na ni kwamba wengine wengi saa ingine ukosea kwamba ngoma vijana haikeshi, lakini yategemea vijana aina gani.
Vijana wa mjini.
Vijana mjini labda, lakini wale wa mashambani maanake wana utulivu, maanake huwa hawana fujo wanapoingia mijini.
Likono Gerson, Charles Odete tacheza na mlinda mlango ama amue kucheza na beki mwenza. Dira wakati mmoja mambo alimwendea ndivyo sivyo, akiwa na AFC Leopards, kabidi sasa atafute lishe bora kwingineko. Pia tena siku zote mchezo wa mpira wa miguu huwa ni tete ama unapata ugumu sana. Baadhi ya wachezaji wawili wanakosekana katika kikosi cha timu hii ya Western Stima na wamejumuishwa katika kikosi ambacho kimesafiri kuelekea Gulu, Uganda Kaskazini kwa ajili ya kuipambania timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, vijana wasiozidi umri wa miaka 20 chini ya Stanley Okumbi. Mmoja wao ni Fidel Origa, kwenda moja kwa moja Western Stima, anafanya pupa! Cheza vizuri hapa Western Stima, kuja mzima mzima, wanakwepa ule mtego wa kuotea tokea pembeni kule mwa uwanja kwenye chaki, akiukokota ule mpira na kwenda kwa kasi mfano digidigi. Oramcha Villa anaandaliwa mpira katika njia na pasi na kupoteza wakati pale sebuleni, anaunganisha moja kwa moja mlinda lango ama mdakaji huyu, kwa maana Dira anabaki amesalia na nyasi mkononi. Wana umeme wanawasha taa ama mwanga katika uwanja huu wa Kenyatta mjini Machakos.
Hapo kwa kweli ilikuwa ni miguso miguso kweli, ambayo kwa kweli ilikuwa anaonana kweli kweli, na akaja akakuta kamba ndio zile Orom Chamvila, na kwa kweli alipiga gusa kamba zile kwa kweli kuyafanya mambo kuwa bao la kwanza ambalo kwa kweli unakuta kwamba ni mapema mapema. Kwa hivyo unakuta ni Posta Rangers bila vijana Western Stima goli la kwanza.
Ndani uwanja wa mapambano si mapatano hata chembe. Wanaanza tena kwa kasi, anaukokota tokea pembeni, cheza na anatisha wa kwanza, anapunguza huyo Hassan Kikoyo. Wanaonekana kupendeza Abdalla Wankuru. Abdalla Wankuru kwa mara nyingine akijaribu kujitanguliza ule mpira. Abdalla Wankuru miguuni pake mchezaji Kevin Monyi. Kumbuka huyu ni beki pembeni kulia, lakini ana mapafu ya kutosha, mfano mapafu ya mbwa, kumwezesha kukimbia na kurandaranda uwanjani kufanya pendavyo. Moja kwa moja anaonekana kutawala mchezo baada ya kupata goli, angalau kwa sasa imewapa matumaini ya kuweza kujitangaza kweli kweli. Lucas Waitere wanapokonywa.
Wananikumbusha vijana hawa Western Stima vile vile, sio kwamba hawajafanya lolote katika mambo ya mchezo wa kandanda, lakini wapo na wana mengi ambao kwa kweli wameweza kufanya katika mchezo wa kandanda, kwa sababu inanikumbusha vile vile katika mwaka wa 2013 ni kwamba Tusker katika mchezo au michuano ya Vijana wasiozidi umri wa miaka 20 ni kwamba waliweza kufunga katika kwenye fainali ya michuano hiyo vijana wa Tusker kwa kufunga magoli 4-0, wakachukua ubingwa huo, yani wa mchezo ulioandaliwa wa vijana wasiozidi umri wa miaka 20 wakachukua mwaka 2013. Ni vijana wa Western Stima ndio waliweza kuwa mabingwa na kuicharaza timu ya Tusker kwa kuifunga magoli 4-0.
Olunga alikuwepo wakati huo, nakumbuka katika ule uwanja wa Ruaraka jijini Nairobi. Wakati huo nakumbuka vizuri sana, na kulikuwepo na top 8 pia. Timu ya Stima hii pia vile vile ilikuwa ni mbaya sana miaka hiyo, wakivuruga kabisa. Nakumbuka wakinyanyasa Gor Mahia, Tusker pamoja na FC Leopards mara kwa mara.
Maana si timu ambayo watu wanafikiria tu wanataja tu Western Stima, Western Stima wanaweza kufanya maajabu mwaka huu, kwa sababu ukiangalia hasa vile sawa tu na Uingereza kule ama La Liga. La Liga kule, angalia ile goli jinsi ilivyofungwa, ni kwamba miguso miguso tu, ni kwamba walikuwa maanake hakuvunjika, na alimwangalia mwenzake vizuri kabisa. Angalia maanake unaandaliwa maanake Manga pia, hata Manga unaweza funga pale, kwa sababu nafasi ishaandaliwa, mmalize tu.
Na mbinu kama hizi ulinikumbusha wakati fulani walikuwepo mchezaji kwa maana JJ Masiga na mwenzake Wilberforce Mulamba.
Kijana wanakumbuka ukinigusia hiyo ni kwamba miguso miguso yao walikuwa kwa maanake Mulamba anaposhika mpira yeye huwa anamjua mkiweka tu maanake bila JJ atakuwa yuko pale, na kama vile vile ukiangalia Gor Mahia na wakati wao walikuwa na George Fundi katikati, alikuwa anaangalia tu kama Abdalla Shebe labda yuko pembeni ama amesimama wapi, wao unakuta tu yeye kumweka tu na kumaliza. Kwa hivyo kila zamani kila mchezaji akishika mpira mwingine anajaribu kutafuta nafasi yake. Kwa hivyo Mulamba alikuwa akimwangalia marehemu Francis Kadenge ambaye yuko pande gani au JJ Masiga yuko wapi. Kwa hivyo ni wachezaji sasa hivi inaonekana wachezaji siku hizi kama hivi, kwa mfano Western Stima wameonyesha wazi, kwa sababu baada ya pasi aliyotiliwa pasi moja nzuri kijana huyo Orom Chan Villa. Unajua huyu anatoka Uganda, ni Mganda huyu. Anacheza klabu cha Bidco Uganda kule. Kwa hiyo aliandaliwa pasi nzuri na alikuwa kwa maana nafasi kama hiyo lazima umalize. Na maana kama angepoteza basi angerudishwa Uganda tu ile. Kwa sababu sasa angengoja afunge nafasi gani?
Haya, amekuja kucheza ugenini na mchezaji wa kulipwa, yupo hapa kujitangaza akifahamu fika pia vile vile nyumbani wanamtazama. Na nikumbusha mchezaji mmoja kwa maana Faruk Mia. Taratibu tena. Anarusha teke pale dhidi ya Luvutsi. Lazima alishwe kadi kwa vyote vile, na bila shaka alishwa kadi ya njano mfungaji wa goli huyu, na kwa hakika ameomba msamaha. Ndio mchezo wa soka, ni mchezo wa kiungwana.
Na ukimwangalia kwa kweli lakini mimi naona hakuwa na nia mbaya.
Ameashiria kweli hakumpata, ndio
Hakumpata, lakini nafikiri saa nyingine nia ile nia mara kunapigiwa firimbi tu kwamba wewe leo ulikuwa unataka kufanya nini?
dhamira yake ilikuwa nini? Nia ni nini?
Na lakini ajabu kwa Mwenyezi Mungu maana ile nia ni nia vile vile. Kwa hivyo maana kusema kweli ni kwamba yeye maana ni mguu mkubwa sana kwa kweli, angalia maana kweli alikwenda angemuua yule. Kwa kweli maana ile ameinua vibaya, ile nia lazima maana kwenda juu. Mguu maana mguu juu kweli kweli ba.
Ukienda mahakamani unasema ulikuwa na nia kuua, ukawa unafungwa tu.
Unafungwa tu.
Nia, unajua unaangalia nia ndio.
Nia yake. Ingawaje hakumuumiza labda, lakini nia yake ilikuwa ni mbaya sana ile, maana ilikuwa ya kuua ile.
Haya, Western Stima wanatawala mchezo, wanapiga kushoto kulia, wanabadilishana ama wanabadili wingi mara kwa mara na kutumia mipira mirefu, tukishuhudia Posta Rangers wakipotea katika idara ya kati, nguvu zao kwa vyovyote vile vikiwa zinazimwa. Tuweze kuona je, huyu mwalimu Pamzo Omolo atafanya yepi kwa ajili ya kutuliza kasi ya mchezo na kukata kabisa njama na jitihada za wapinzani. Kumbuka ni mzoefu na ana uwezo mkubwa, na hata amenyakua taji la ligi kuu taifa akiwa na wanataska timu yake ya zamani akiwa Mwanandinga kabla ya kuihamia na kuichezea Gor Mahia.
Kwa kweli ana kazi, mtihani mkubwa sana. Maanake unajua ni matokeo. Kila mahali watu wanataka matokeo tu mazuri. Kwa hivyo yeye kama mwaka uliopita ni kubahatisha bahatisha na kuja kuingia msimu huu na wameanza vizuri sana kwa kweli, wameingia kwa vishindo, kwa sababu kuweza kumfunga timu kama timu ya Sofapaka mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni nguvu. Sasa kila mmoja akajua sasa hivi mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Na kwa hivyo mpaka sasa hivi ni timu mojawapo timu ambazo hazijapoteza. Kwa hivyo ni timu zote mbili, ni kwamba pia naweza nikasema huu ni mwaka wao, labda wameanza vizuri.
Ingawa Western Stima nake maana ni sare, wamepata sare mbili wao. Kwa hivyo ni lazima sasa hivi watafute ushindi kama timu nyingine ambazo kwa kweli watu hawakufikiria kwamba ingekuwaje. Kwa mfano kama AFC Leopards nao unakuta ni kwamba wao mechi ya kwanza walianza vibaya kufungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili na Kariobangi Sharks wakaweza kwenda kupata sare na ulikuwa kwa hawajagusa kamba, lakini bahati nzuri wamewafunga Wazito goli 1-0. Kwa hivyo AFC nafikiri ndio wameanza pale kuhakikisha kwamba sasa hivi sasa ni mwaka wao, kwa sababu unaposhinda unakuwa na matumaini kwa kweli. Kwa hivyo bila shaka ni mechi zote ambazo zinakuja, unaona, angalia ile mambo yanatokea hapo, kwa kweli nia yake
Aliunawa kiujanja sana, unaona eh?
unakuta kuna ujanja ujanja. Unajua wachezaji mara nyingi wana mambo
Junior Mukisa, sio Muhusia. Junior Mukisa.
si Mukhisia Mukusia
Kisa ndio.
majina yale kidogo fanana.
Haya, ikiwa zimeyeyuka dakika 36 za mchezo wa mpira wa miguu papa hapa katika uwanja huu. Piga moja mkubwa kumtafuta mwenzake mfungaji wa goli hadi sasa. Kuja mzima mzima Kevin Monyi. Tisha kwanza wamerudi tayari kwa ajili ya kuzuia. Wanamwandalia katika njia, wanamtazama tu. Anapita vizuri, anaingia sebuleni. Kuja mzima mzima Kevin Monyi, beki pembeni kulia kwa faida Western Stima. Amekuja kwa lengo moja tu, kutafuta magoli.
Maanake amekwenda vizuri kabisa, piga chenga safi ndani ya sanduku lile, na mtu akubali tu, kwa sababu wewe umekwenda kwa nguvu zote, lakini yule jamaa kuja kazi ndogo na wasiwasi. Kwa hivyo bila shaka hapo watapata kazi, watapata matatizo makubwa hivi leo, maana wanajituma sana kwa hivi Kevin huyu Monyi ambaye pamoja na mwenzake huyu Esonga wanajituma sana, ambao wanajituma sana sana kule nyuma kuhakikisha kwamba wao wanapanda huku pia kurahisisha na ule mfumo hasa wao wa 4-3-3, kwa sababu unakuta nyuma ndio ni wengi, kumlinda goalkeeper wao nyuma huko, na vile katika safu ya katikati na washambuliaji watatu mbele, tatu katikati na washambuliaji kule mbele, ni kwamba ndio ni watatu watatu. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo ni mechi ngumu, nao wanasukumana na Posta Rangers, nao mfumo ni 4-4-2, katikati wanne, nyuma wanne, kwamba wasipate nafasi ya kupenya, lakini wamepenya wao Western Stima.
Kutokana na ujanja, maana walitokea pembeni kule na moja kwa moja akimtazama mwenzake amefika kwa wakati na anamwangushia mpira.
Maanake wanakuta katikati hapa pitiki pale kuna msitu, kwa hivyo utafanyaje? Kwa hivyo lakini wametaona kwa sasa hivi twendeni pembeni huku, na amejitolea sana kijana huyu ambaye anajituma sana huyo Monyi pembeni huku na kusukuma mbele kule kwa kisha kina Robert Chema yule Orum Jean Villa ndio kuweza kupachika bao hilo zuri kabisa, na lazima mchunge sana Hassan Kikoyo kwa sababu ni kijana pia mwepesi sana anatoka Homeboys huyu kijana huyu. Kwa hivyo ni kijana ambaye kwa kweli ana ujuzi wa kutosha na ni mwepesi anapokuwa na mpira. Kwa hivyo ni lazima ujichunge sana katika sehemu hizo, na naweza nikasema safu ya mbele kule mbele kama huyo kijana vile vile huyu nani Robert Achema ndio wamempata kutoka klabu cha Sony. Kwa hivyo ni mwepesi vile vile na safu ya mbele. Kwa hiyo lazima ujichunge sana vijana hao Western Stima, kwa sababu inaonekana wamejitahidi kujitahidi na kwamba wamejitokeza mwaka wa 2014 19 20 ili kwamba nao wafanye vizuri, wakikumbuka hasa mwaka 2013 walipoweza katika timu yao ya vijana ambao wasiozidi mwaka 20 kama nilivyowadokezea kwamba waliweza kushinda ubingwa huo katika vijana wasiozidi umri wa miaka 20 walipofunga Tusker funga magoli 4-0 kwenye fainali. Unaona
Tumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuvuruga ama kutibua njama za mpinzani. Mtembei
Mutembe anapata shida sana Ken Mutembe.
na Mbute wapo pia vile vile.
Wanajituma sana wanajituma sana. Lukwam manake kama nilivyosema anajituma kweli, manake pia ni mmoja aliweza kufunga bao lake la kwanza katika mechi ya bila shaka walipo shinda funga nafikiri walipofunga vijana wa ameshapata goli lake moja, ni moja katika hao ambao washaweza kushinda kufunga. Kwa hiyo anajituma sana kuhakikisha kwamba angalau ameweze kufanya timu yake kuendelea kufanya vizuri.
Posta pia naona wapo vizuri tu, ni ile bahati haijasimama. Wamefika katika robo tatu ya mwisho, wanaingia sebuleni. Kwa hiyo kutumia mbinu za kuvuruga kabisa safu ya ulinzi ya timu ya Western Stima ndio imekuwa mtihani mkubwa, lakini hata hivyo wamediriki kufika mara kwa mara na hata wakikomeshwa na mdakaji huyu Samuel Odhiambo. Kwa hiyo ni ile bahati pia kwa mtazamo wangu haijawatokea ama haijasimama kwa upande wao.
Nafikiri ni wakati labda aweze kuzungumza na vijana wakati wa mapumziko kwamba
Patraki piga moja mzima mzima, mwite Mbugwa huyu Simon, kuja vizuri kwa ujanja mkubwa, aliandaliwa vizuri kwa mguu wake wa kulia Jackson Duang.
Mbugu kwa kweli unakuta safu ile ni kwamba wanajitahidi, na nafikiri makosa yale madogo madogo anaangalia pale mkufunzi, na bila shaka kipindi cha pili baada ya kupata mawaidha kutoka kwa wakufunzi hawa, na imani tu kwamba kipindi cha pili kitakuwa kigumu sana na cha kuvutia sana.
Ukabali mbali na mchuano huu, Gor Mahia baadaye itashuka katika uwanja huu kupiga dhidi ya wanabenki KCB. KCB wakati uliopita walivuna alama 4. Kichwa kwenda mzima mzima, lakini anakosa kufanya umakini mfungaji wa goli. Matata sana, mshenzi kwa mchezo,
Ukiangalia ni kwamba yeye ndiye alitoa alioandalia mpira pembeni kule, alafu wakati ule ule akakimbilia, akakimba akaja mbele huko sasa kuja kumaliza pale.
ana bidii.
Ile ni bidii kabisa kwa kweli, anajituma sana, ile kujituma sana. Naona Pamuzo hana budi ya kunywa maji pale, kwa sababu pia jua kali hapa kiwanjani, kutokana na hali ya anga,
Yupo chini tena kwa goli,
na kwa kweli unakuta kwamba yeye ana mengi ya kuja kuambia na imani wakati wa mapumziko kwamba ni wapi ambapo pana matatizo na nani afanye nini. Kwa hivyo ni kipindi ambacho na imani kipindi cha pili kitakuwa cha kuvutia sana.
tokea pembeni kulia, jaribu kutisha wa kwanza, jaribu kumwandalia katika njia mchezaji huyu mwenye uwezo mkubwa tu Lucas Waitere. Tuliza Luvunzi, kiungo mkabaji huyu, piga moja mkubwa kule mbele, lakini mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Vita vikuu katika idara ya kati, Abdallah Wankuru, vijana wa Western Stima, ile fitness ambayo tunashuhudia katika uwanja huu ipo timamu tu, wanakimbia kweli kweli, wanajisambaza kamilifu kwa wakati kwa ajili ya kuonesha kiu ya kutafuta magoli, na kwa namna jinsi Ghost Mulee alivyomuoji maswali huyu Salim Babu, akasema yupo hapa kupambana na idadi kubwa ya wachezaji wana uwezo wa kusajili magoli leo hii.
Amezungumza, aliyozungumza tunayaona. Maanake unakuta kuna wakufunzi wengine huzungumza, wakufunzi wengine utawasikia wanazungumza matumaini makubwa kwamba nitafanya hivi mwaka huu, timu yangu itafanya hivi, lakini baada ya uwanjani nao sawa washafika kwamba waonyeshe, wadhihirishie mashabiki yale waliozungumza, unakuta ni kinyume cha vile mambo yalivyokuwa. Lakini Salim Babu kijana huyo kwa kweli aliyozungumza yanaonekana hapa. Kwa hivyo unakuwa ni tishio, kwa sababu kwa kila upande unakuta kwamba vijana wanajituma na uchu unaonekana wazi, maanake wanakwenda golini, na anayetoa maanake anayekuandaa pasi yote ambayo kumtoa mwenzake ni kwamba anafungua vyumba vipata vinapatikana vya wapi nitaweka, na mtu kuweza kuhakikisha kwamba maanake washagusa kamba wao mapema kuangalia sasa kazi nao wanakuambia kazi kwako, wanawaambia Posta Rangers.
Kazi kwako. Na kwa upande wa timu ya Western Stima nasema kazi nasema kazi kuliko kazi kamili. Dakika ni chache mno, sekunde za kuhesabu kabla ya kwenda mapumzikoni. Tunasubiri kipenga chake mwamuzi wa kati ama Pilato mchezo mwenye beji nembo ya FIFA kifuani pake upande wa kushoto kifuani hapo, tunamuita Peter Waweru. Sema Pamzo Molo ametwika majukumu haya wiki chache zilizopita. Zamani akiwa hapa Posta Rangers akapigwa fagio la chuma, akajiunga na KCB akapigwa ukumbo, na tena bado amerudi, amepata lishe bora tena papa hapa nyumbani, kwa maana kwa faida ya Posta Rangers.
Maanake ndio hivyo, asiyekuwa mume wa leo ni mume wa kesho. Wanakuambia asiyekuwa mume wa leo maanake labda alifikiria wakati ule labda kufanya vizuri zaidi, hebu nrudi, bahati yangu itakuwa namna gani?
Ndiye mume wa kesho. Fika vizuri, sekunde za kuhesabu.
Kabla mwamuzi kupuliza kipengo anapata nafasi. Dakika ni mbili zimeongezwa kufidia muda uliopotea kipindi hiki cha kwanza. Mtazamaji, moja kwa moja anacheza vizuri, kuja mzima mzima hapa na kuondoa uchafu langoni. Mwite Edwin Omondi, beki kati kulia kwa faida ya wanaumeme.
Na kwa kweli kama angefanya vile, kwa sababu kulikuwa na hatari pale, maana yeye angeacha na mtu angemaliza kona, unakuta kona ya kwanza moja tu.
Wanapata kona ya kwanza, anaanza kwa wepesi moja kwa moja, jaribu kutuliza tena pale Keraton Likono, cheza ndivyo sivyo. Duvutsi wamefanya kazi kubwa sana, kiungo mkabaji huyu kwa faida ya timu ya Posta Rangers, anakagua barua vizuri tu.
Wanajitahidi kwa kweli, timu zote mbili naweza nikasema kwamba nafasi imepatikana ikatumika kwa vijana hawa wa Western Stima na Posta Rangers wanajituma nao kwa kweli kuhakikisha kwamba warudishe, wanajitahidi sana warudishe bao hili katika kipindi hiki cha kwanza. Sasa kipindi cha pili aangaliwe nani atakayekuwa mshindi, lakini tuangalie itakuwaje. Lakini mimi naona bado ni mapema mno, mbali tuna kwamba msafiri yule mwenye bandarini.
Jaira Sadira ndiye mdakaji, piga mkubwa moja kwa moja mikononi mwa mwenzake ng'ambo ya pili, mwite Abawa Samuel Odhiambo, Western Stima huyu Samuel Odhiambo. Naam, kipenga cha mwamuzi wakati mwite Peter Weru, ni mwalimu wa hisabati na ambiwa wanafunza katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta maeneo ya Juja. Anapuliza kipenga, dalili tosha kwamba ni mapumziko, ikiwa vijana wamecheza kwa kujituma tena kwa mahesabu, lakini ndani ya dakika hizo 45 kipindi hiki cha kwanza wanakwenda mapumzikoni, ikiwa ni wana Western Stima ikiwa wanaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Posta Rangers. Hadi sasa kwa namna jinsi mambo yalivyo, Posta Rangers 0 Western Stima goli 1, ni mapumziko.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, Rochman makes the difference here at the Kenyatta Stadium. Posta Rangers have gone into the halftime with one goal deficit. Western Stima, the team that has come all the way, the away side, is leading by a goal to nil. And very interesting first 45 minutes. Rangers looked the brighter side in the first 15 or 20 minutes of the game. But again, it has taken a different direction after that goal.
Well, of course, Posta Rangers, like you said, came in very strongly. And once Western Stima saw that this is a dangerous side, I think they switched the gear and they controlled proceedings. And it was not a surprise, getting that goal, which was really beautifully put in by Orachman.
Counter-attack was rightfully coming because Rangers have packed everybody into attack. They are looking for that early goal, but then they were punished, and it was evident that they're going to leave a lot of space behind, and that is exactly what Western Stima has done.
Yes, coaches talk about transition, and anytime you lack into or you are caught, wanting in terms of transition, then you are punished, because anytime you are attacking, then you become weak defensively. And we saw Posta Rangers, when they thought they were on top of the game, they were controlling things. Then at the back, they were weakened, and, well, they conceded that goal.
But after that goal, we've seen a lot of Western Stima coming up. Is it a case of Rangers losing their confidence and giving a lot of leverage to Western Stima?
Both ways. There's the question of losing that confidence. And of course, the other team has its tail up. And the moment a team has its tail up, they'll always come at you. We've seen dogs, ghosts. I know maybe you rear dogs. And the moment they know that they're on top of things, they have put you under pressure. They come for you. And Western Stima has done exactly that. That's to electrocute these guys.
What an example, Toskin. However, Sammy Omollo was very confident when he was talking here. He said that he has already rectified his team in terms of lost chances that they did last weekend. Now he's chasing the game. Do you think he has the capacity to come back into this game and maybe even make the 3 points the way he was sounding very confident before this game?
I think his confidence is from the fact that they are creating chances. But I think one thing that he has not done with his team is to bring about that composure. I don't know, you are a coach. I don't know how you make the players be composed with that ball. When I used to play, it was a question of being able to control the ball, not the ball controlling you. And as you can see for Stima, for Posta Rangers, they are so quick at getting those shots away. You need to be composed at least.
You talked about transition. Let's see, it came from the first goal actually came from a transition. It was an attack that was ignited here, and Western Stima coming in, the ball getting out, and then Ochema looking for the goal scorer. What a goal.
Wonderful, wonderful. And as a coach, you'll always be very happy with that. And even a commentator, because if you watch a goal like that put away, we've seen several instances where such a chance is not scored, but then you have a player here whose technique is really good and he scored that goal. But then Charles Odete there, he wasn't as decisive when he was going for that ball, and then Achema got the chance to cross that ball. And as a defender, you always need to be attentive and always look at the ball, look at the movement of the players. And I thought Charles Odete didn't do his homework there.
Actually, I thought it was a transition, but looking at that goal, Western Stima initiated the attack from the back, and then, of course, they tried to defend, and from that defensive position, the ball again ricochet off, and the finish by the Ugandan import is what makes a difference in this game.
Yeah, it's such a good game and a good goal. And if it was a winning goal, you'd say, really, yes, it's a contender for maybe some honors. But then we still have another 45 minutes. And I think Orachemal is the man to watch here. He can still damage them.
Mutembei had the first opportunity in this game, one against one with Samuel Onyango. He should have taken Posta ahead, and I think that is what is irritating Sammy Omollo.
He took his eyes off the ball. If you look at that replay, you'll see he gets in there and then he becomes worried of the goalkeeper. But the goalkeeper comes in and then makes that save. That shows you two things. The goalkeeper is confident of himself and the striker is not so confident about himself.
Well, I think you cannot blame really the striker, because the keeper read the situation. He came off his line the right moment, and look at him. He grows big in front of goal, and that is the experience that we are talking about, Sammy Onyango. I mean, he's been able to keep Western Stima a clean sheet. Not only that save, I mean, when you look at the whole game in the first 45 minutes, Samuel Onyango has been called time and again to come to the rescue of the Western Stima side.
Yes, but then Mutembe had the control of the ball. Of course, it was moving a bit fast. So you always need to look at also the eye contact with the goalkeeper and make sure that you beat him. But that is it. He's a very experienced goalkeeper. We've seen him save many of those kind of balls. So I think it's good for Western Stima.
Well, he was called upon time and again, and this is one of the saves that he was called upon to make. You need bravery, and I think Samuel Onyango has that. I mean, in front of goal, he's not worried about any situation.
Yeah, he's a brave goalkeeper. We've seen several instances where he's coming in and those safe pair of hands. I was earlier on saying that it was for no reason that he was nicknamed Abawa after James Sianga, who was himself a colossal goalkeeper. Sad that he passed away. He would have been really happy about that save. That is the composure on the part of Sammy Odhiambo.
Well, Sammy Odhiambo has kept a clean sheet for the Western Stima, and is a man who is standing against the Posta Rangers attackers, because time and again he's been called upon. This is the second save that he makes in the game. But we also had some other incidences where it was very dangerous, but he came in and took one for the team.
And it's partly the mistake of Posta Rangers because they have tried crossing those balls. And I think 3 or 4 times, Samuel Onyango has come in and then punched that ball. And the boy is very strong. He comes in decisive and then he fists that ball.
And of course, when he comes with those big fists, the strikers will always want to close their eyes because you don't want to be caught out. And I think Samuel Odhiambo is doing really well.
Francis Nambute is one of the players that have been tasked in terms of scoring goal for the Posta Rangers. He had an opportunity here to maybe equalize for the Rangers, but he fumbled in front of goal.
He needs to be calm. It's a general problem of Posta Rangers that we've seen today. And even their last game where then they drew 1-1, they had the chance. So for Nambute, I think he sums up the whole problem of Posta Rangers where they are lacking that confidence. Even there in such a situation, they needed to have punished them. He tries to wrap his foot around the ball, but then he lacks again the power.
Well, Kennedy Owino fumbled with that ball, then Nambute won it, but he just couldn't turn it into a goal. I think that was a very feeble shot for to score Samuel Onyango. But that is the story in terms of our talking here. But they say numbers never lie. In terms of numbers, we have the possession has gone to Posta Rangers in the first half, and then at 53%. Shots on goal, when you look at that, it's about 9 for Rangers, 6 for Western Stima, who have utilized one of those. They lead this game. Fouls committed, more or less the equal number. This is the story in terms of numbers, Toskin. What do you take?
Yeah, I think it is pretty much balanced because on the balance of play, I think they are doing fine each side. 53-47 is not such a big domination on the part of Posta Rangers, but in terms of getting away those shots, I think Western Stima have done their best because they have been directing at Adira, although he hasn't done much. But credit to the goalkeeper of Western Stima, Sami Onyango, who has actually dealt with everything that has been thrown at him.
Well, Samuel Onyango and Salim Babu both have an opportunity to bring in other players maybe in the second half. If you were Sammy Omolo, would you go for an early substitution or would you wait later in the game? Because last weekend here, actually his substitutes are the ones which made a big change in the side. Which players maybe would you think of bringing in in this second half?
Yeah, I think for Posta Rangers, Sammy Pamzo Omollo, he needs to bring in Brian Osumba. Brian Osumba brings that solidity in midfield. I'm not saying that Michael Luvusi or Jackson Duang are not doing their bit. It's only that there's some disconnect. Maybe they need some reinforcement, and that is why Brian Osumba should come in. And of course, Oporia is the one who scored the last goal when they drew away, or was it at home?
It was here. He came in last weekend.
It was actually here. So I think because they need the goals, they need George Bill Oporia to come in and try to do something. I think Mutembei, for me, has really switched off. And again, Lokwam, he's got the talent. We've seen him play for Gor Mahia. Now he's on loan at Posta Rangers, but somehow today, he's not been on his element.
Well, Marcela Singose is also on that bench if he needs maybe a winger to bring in terms of Lokwam. But if you are Salim Babu, would you go for an early substitution or would you wait for late in the game to bring in fresh legs?
For me, I think it's late in the game to bring that fresh legs, because at the moment they are controlling the game. They have taken every sting out of the Posta Rangers attack. So he doesn't need really to change much, unless, of course, with an injury, then you change. But for now, I think he should do his substitution from the 70th minute going up front.
Thank you very much, Toskin. I'll be joining you in the commentary box very soon. Coming up next, we have a mouth-watering encounter here. Gor Mahia will be facing KCB. And remember, this is not only a game, but it's a game where it has a lot of history on both sides because KCB has acquired the services of Zedekiah Zico Otieno, who was a former assistant coach on the Gor Mahia side. Now he's a man that is heading KCB. And Gor Mahia also wounded from their trip in Algeria, where they were hit 4-1. How do they come back into the Kenya Premier League? Other fixtures happening somewhere else is Kakamega Homeboys taking on Kariobangi Sharks, Sofapaka entertaining Chemelil Sugar, Sony Sugar entertaining Bandari, who will be going for continental return leg in Tunisia after this game. Zoo entertaining former champions Tusker. And then the big game that we are facing, the second header here in Machakos, is Gor Mahia versus KCB. Well, don't go away. In Swahili commentary, we have Mukisa Were, the Bonga Boli winner, and then the very experienced Ali Salim Manga. See you in the second half of this game.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society.
La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Karibu sana mtazamaji popote ulipo katika Jamhuri tukufu ya Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, dunia kwa ujumla, manake tunakwea kote kote kupitia runinga KTN sawia na mtandao ama YouTube. Unapoingia basi unapata matangazo haya live bila chenga yoyote kutoka papa hapa katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos, ikiwa tunarudi tena uwanjani timu zote mbili, naangalia timu ya Posta Rangers dhidi ya Western Stima. Wana Umeme tayari wanakwenda mapumzikoni wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0, goli la pekee likifungwa kunako dakika 29 kupitia mchezaji Villa Oramcham, Mganda huyu. Kwa hiyo Pamzo Omolo na kila sababu ya kuweza kufanya jitihada zote kuweza kujua je, nitamuingiza nani. Tayari namuona huyu Brian Osumba amenyanyuliwa, namwambia nenda ukapiga njaramba upashe misuli moto wakati wote ule. Basi kumbuka ni kipindi cha pili, nitakuwa nakupa nafasi uweze kutesa katika uwanja huu, lakini kabla ya hapo yupo William Odero, huenda akaingizwa kwa ajili ya kuweza kuleta utesi katika uwanja huu. Kwa hiyo tuweze kuona nani atakuwa anatolewa na nafasi yake zibwe na mchezaji huyu William Odero. Kwa hiyo Pilato wa mchezo amekwisha puliza kipenga kuamuru kuanza kwa ngoma. Kumbuka ni ligi kuu taifa hapa nchini Kenya, hazijafika hata raundi ya 5, na sasa ni wana Posta Rangers wakiwa nyumbani dhidi ya wana Umeme Western Stima. Na katika uwanja huu basi matangazo ni kwa lugha mbili tofauti, Jacob Ghost Mulee akiwa na Robin Toskin, dungu la utangazaji Kiingereza, Kiswahili ni naye mtangazaji wa siku nyingi mwite Salim Ali Salim Manga, niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Somo wangu Michael Luvusi anatoka na nafasi yake inachukuliwa na mchezaji William Odero. Ali Salim Manga, kipindi hiki cha pili, kipindi cha lala salama ama kwa mkono ya buriani ukipenda, liwe liwalo, lazima vijana wote wajitume, na atakayeshinda basi atakuwa anajitangaza kweli kweli katika michuano hii.
Mtazamaji, kipindi cha pili kama ilivyo kawaida, sio tunaita kila kipindi cha lala salama, ambapo hapa ndio tunapata nani atakuwa awe amefanya nini. Ni kipindi muhimu sana, maanake baada ya wachezaji kuweza kupatiwa mawaidha na wakufunzi wao wakati wa mapumziko. Kwa hivyo ni kipindi ambacho naona kina mashambulizi, naona maanake kila baada ya dakika inabidi maanake magolkeepers pale kupiga mbizi kuhakikisha kwamba hapa mambo ni mazuri mno. Kwa hivyo ni kipindi ambacho tutatarajia mengi kutoka timu hizi mbili, kwa sababu ni timu ambazo naweza nikasema kwamba hazijapoteza katika hasa msimu huu. Kwa hivyo ni bila shaka itakuwa ni mashambulizi hasa kwa upande wa vijana hawa Posta Rangers. Kipindi cha kwanza ni kwamba walikuwa na wanakwenda kwenye lango, lakini unakuta wanashindwa kumaliza, na vijana hawa
Wamejaribu vizuri sana kutafuta goli Posta Rangers hawa.
sana wanakwenda Posta Rangers kujaribu kukuta, lakini ukuta basi tu ile bahati mbaya naweza nikasema. Lakini tuangalie kipindi cha pili kitakuwa namna gani, maana naye goalkeeper kama unavyojua Odhiambo kwa maanake ule ujuzi wa siku nyingi naweza nikasema yeye naye amesimama kwamba yuko tayari na hatokubali kabisa zile kamba kuguswa hivi leo. Kwa hivyo ni mpaka dakika firimbi ya mwisho kipenga kinapopulizwa tujue kwamba ni nani haswa atakuwa amefanya nini katika mechi hii leo.
Haya, kuja tena, pinda vizuri, piga, lakini anakosa mwelekeo. Piga shuti moja ambao kusema la kweli Waitere huyu zamani akipigia Chemelil Sugar akiwa na Francis Baraza, na yupo hapa kwa ajili ya kujitangaza akifahamu ufika ushindi kwa faida ya timu ya Western Stima ni ushindi kwa kikosi kizima, na bila shaka ni kwa Faida mashabiki ambao wanafuatilia kwa karibu kuweza kujua mambo yatakwenda vipi, na angalau hata kwa mara ya kwanza wawe na uwezo wa kunyakua taji hili ligi kuu taifa na kuwakilisha taifa kimataifa kama wanavyofanya Gor Mahia sawia na wale tunawaita Bandari FC. Pembeni kushoto na kwenda vizuri kwa kasi, ajaribu kukokota na pigwa laza. Pigwa laza, yupo chini anaangulia dhoruba, maumivu aliyopata kwenye maungo yake.
Lukwam huyo
Lukwamu huyu Eliud Lukwamu.
maanake yeye tayari kishafuata goli moja huyu katika magoli ambayo maanake unakuta waliposhinda wale vijana hawa wa Sofapaka, maanake waliofunga magoli 2-1. Kwa hivyo yeye alikuwa mmoja kati ya wale walioweza funga vijana hawa. Lukom amefunga, alifunga na mwenzake Lukono. Kwa hivyo hawa ni wachezaji tu, Gerson Lukono pamoja na mwenzake huyu Eliud Lukom. Huyu ni kwamba hawa ni wachezaji wawili ambao waliweza kuipatia timu yao hii ya Posta Rangers ushindi wa kwanza katika mechi ya ufunguzi mwaka wa 2019-20. Kwa hivyo unakuta ni kwamba vijana hawa lazima waangalie sana. Eliud Lukom lazima ahakikishe kwamba pengine amegusa kamba, pamoja na Gerson Likono ambaye pamoja na ujuzi wake anagawa na ni mmalizaji pia. Kwa hivyo bila shaka kipindi hiki cha pili kutakuwa na mashambulizi mengi sana katika uwanja huu.
Haya, jaribu kwa ajili ya kuupiga ule mpira ulikuwa mkwaju wa madhambi, akashindwa kuutumia vizuri, maanake aliupiga moja kwa moja kwenye kichwa cha beki, na beki anapotoka kwa wakati basi anaonyima nafasi. Oparaza kwa kichwa tena, itwa Hassan Kikoyo, kuna mchango mkubwa sana katika uwanja huu kwa faida ya timu ya Stima. Jaribu kuchonga chini kwa chini, mpira ambao unakwenda ndivyo sivyo. Jackson Duang pembeni sasa, tokea pembeni. Unajua wanapopata mipira kutokea pembeni wanakwenda kwa kasi, na mashambulizi yao tulivyoshuhudia kipindi cha kwanza ni kwamba wanatokea kwa kutumia mawinga wale kwa ajili ya kupiga mipira na kuiangusha sebuleni. Labda pengine ndio sasa njama anazokula akilini mwalimu Sami Pamzo Omolo kwa ajili ya kuweza kuona ni vipi atatibua njama za hawa na Western Stima, yaani kukata hizi nyaya za umeme angalau kusababisha giza totoro katika uwanja huu.
Maanake ana kazi kubwa, kazi kubwa na ukufunzi wake, maanake pia maanake kuta kama ni vijana tu, maanake watakutana hapa kuangalia kwamba maanake yeye ni naweza nikamuita sasa hivi anakuwa ni yeye Salim Babu, bila shaka kwa umri hamfiki huyu Sami Omolo, na huyu mwenzake yeye kayafanya mengi katika mchezo huu wa kandanda. Sami Omolo katika ukufunzi ule pia yeye kwamba yeye kaonja maanake kujua kwamba ushindi ni namna gani. Kwa hiyo bila shaka kipindi hiki cha pili amekiingia na kujua kwamba itakuwa namna gani, kwa sababu kuhakikisha tu kwamba yeye ameweza angalau kuweza kupata ule ushindi. Kwa hiyo ni mechi ya kipindi cha pili ni mashambulizi pamoja, mimi na imani tu kwamba lazima kila mmoja awe amepata ule ushindi.
Potaja ni ushindi na ni ushindi mnene kama mchezaji na pia vile kama mwalimu kwa upande wa Sami Pamzo Omolo. Anaashiria kwa mkono wake wa kulia Sami Pamzo Omolo, na amecheza hapa na hata kaelekea kule nchini India kwa ajili ya kufunza baadhi za timu kadhaa. Unajua Wahindi hawali pilipili pekee, uwezo wanao pia vile vile kuweza kusakata mchezo wa mpira wa miguu. Wanaanza tena moja mkubwa, Simeon Mbugua kokota taratibu tu kwa ajili ya kupata mwelekeo, vuko ule mstari wa katikati, litafuta namna pia vile vile kumwangushia mpira pale Lukwam Eliud, na kuja anapiga moja mkubwa mno Francis na Mbote kosa kupata mwelekeo. Na kuna baadhi ya wachezaji ambao leo hiyo anakosa huduma zao mwalimu Babu Salim. Manake nikizungumza naye hapo awali kwa amesema kwamba baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana leo hii ni Benson Omala pamoja na Fidel Origa ambao wametwikwa majukumu ya kuweza kuwakilisha taifa kimataifa. Adira Jairus namna gani hapa? Anajiamini kupita kiasi. Na nikumbusha Matthew Otomax Owino wakati mmoja katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa taifa Nyayo dhidi ya Djibouti, alifanya kuutuliza kwa mguu wake ukapita tobo. Anakwenda tena mzima mzima, fanya masiara. Inanikumbusha tena Karius yule wa Liverpool akipoteza Champions League, makosa madogo madogo ya kujitakia haya.
Unajua kuna wachezaji wengine wana mchezo Hasa kwa mahali kwamba kama goalkeeper wewe unajua wewe ndio wa mwisho, alafu unakwenda kujaribu kumchenga mwingine na yeye naye ni wa mwisho wa kumaliza pale. Sasa wewe unakuta hiyo ni hatari kabisa, maana ni hiyo wewe ndio wa mwisho na yule naye ndio wa mwisho katika ile kufungaji ndio yeye. Sasa akikupiga chenga wewe unapiga chenga alafu mpira ukubali akufunge. Ndio ile tunasema kwa kifupi, tunasema kwamba ni kama kucheza cheza na shilingi kwenye shimo la, angalia mchezo huo kabisa.
Ndio kucheza na shilingi kwenye tundu la choo.
Naizungumza je, shilingi kwenye shimo la choo. Maana ikikuponyoka ile shilingi huipati tena. Na unaona ni mchezo huo anafanya kwenye Nabuta. Bila shaka huyu ataambiwa na bila shaka ye mwenyewe bila kuambiwa anajua ni kitu gani. Kwa sababu huwezi kucheza cheza na mpira pale, ukinyang'anywa basi ni hatari.
Na ni choo zama hizo kule mashinani, manake ilikuwa unachimba nje. Siku hizi tupo nazo nyumbani.
Hatari mno.
Haya, mechi kadha wa kadha pia vile vile zinapigwa katika nyuga mbalimbali hapa nchini Kenya.
Hizi ipo kama tulivyozungumza, ni kwamba kwa mfano vijana hawa Kakamega Homeboys wanacheza na Kariobangi Sharks kule Bukhungu ilikuwa kama wanacheza kule Sony Sugar vile vile na Bandari Awendo kule Zoo wanacheza na Tusker, ndio kule Kizimba Kericho kule Green Stadium, Sofapaka pamoja na Chemelil Sugar bado za Narok kule. Haya, ukiangalia wapi tena ni jana, maana kama unavyojua pia jana kuna wale jamaa waliumia umia kama nilivyokuambia. Kwa mfano wa FC wapata ushindi wao, maana mechi yao ya kwanza ya ushindi msimu huu na kufunga Wazito goli 1-0. Kisumu All Stars nao wakafungwa na Nzoia magoli 2-0. Mathare United nao wakapata ushindi wao kwa ushinda vijana wa Ulinzi magoli 2-1 kule nyumba nani waliweza kushinda vijana wa Ulinzi. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mechi wale walioshindwa wameshindwa, na iliyosaidia sana vijana wa Mathare kuhakikisha kwamba sasa hivi kujitia matumaini ya kufanya vizuri hasa katika mwaka huu, kwa sababu wamekwenda kusimama kuwa nambari ya kwanza kama ilivyo kawaida. Maanake msimu unapoanza Mathare wao huwa wanaanza vizuri sana, lakini kisha hapo chini baada ya mechi mbili tatu, mechi kadhaa, basi unakuta kwamba wao huwa wanaanza kurudi chini mpaka unakuta kwamba wanakuwa nafasi ambayo ya kusto ambayo hawakutarajia. Kwa hiyo tuangalie mwaka huu itakuwaje, maanake jukumu lake ni lake Salum Ali, maanake yuko peke yake sasa hivi kama mkufunzi mkuu. Kwa hivyo tuone kwamba je, atafanyaje, kwa sababu na ameonyesha ishara nzuri.
Ona tayari kuna mchezaji amelishwa kadi ya manjano kwa kucheza ndivyo sivyo, Edwin Omondi, mchezaji katika safu ya kati, manake amemvyoga tu tena maksudi mchezaji Eliud Lukuam. Kwa hiyo kumchochea mwamuzi wa mchezo kumlisha kadi ya manjano kumuonya, na ikawa sasa ni kadi ya manjano ya pili katika uwanja huu, ya tatu kumradhi, manake alipewa Michael Luvutsi ambaye ametoka kunako dakika 47. Ni ya pili kumradhi, manake ni Omondi na huyu mfungaji wa goli Villa Orange. Wachezaji wawili. Kwa hiyo nidhamu kidogo kwa upande wa timu ya Western Stima inakosekana. Anza tena, ameunao ule mpira, mwamuzi anasema ni advantage. Eliud tokea pembeni kule kwa ajili ya kujaribu kuwania ule mpira, manake anakabiliana na yule ambaye alimtendea ndivyo sivyo, kwa maana Edwin Omondi. Fanya utulivu hapa. Jackson Duan jaribu kumwandalia katika njia mchezaji Simon Mbugwa. Lukuam yupo sebuleni, lakini anatapatapa. Kule kutapatapa unamkosesha mwelekeo.
Hutokea vile kwa sababu hawa ni mambo ya kibinadamu, maana unakuta kama unajaribu kufanya ni iweje, lakini mimi naona kipindi hiki kimeanza kwa kasi sana na watu nusu kwa nusu, mtu anaingia mzima mzima hapa. Kwa hivyo ni ushindi kila mmoja anatafuta sasa hivi, kwa sababu ni kipindi hiki, hakuna chingine.
Cheza vizuri, wamecheza kwa kuonana kweli kweli, nguvu mpya hapa William Odero. Kupiga minus, kubadilisha ama mbinu zile za kubadili wingi kutokea kulia kwenda kushoto, kushoto anamwekea nje ule mstari mstatili kwenye D, akitisha wa kwanza na kugeuza kujaribu kupiga kwa mguu wake ule wa kushoto, lakini inakuwa ni mbogo kwa mdakaji Samuel Odhiambo. Nadhani kwa namna wanavyogotagota pale langoni, dalili tosha ipo ni kwamba wanaweza wakapata kitu kwa maana kuweza kurudi mchezoni.
Ugwa Samuel cheza na
Vijana hawa wa Posta Rangers kwa kweli wanacheza na tahadhari kubwa, kwa sababu unajua manake wao kuna wakati washaingia kwenye ligi hii na wakatoka baada ya mwaka mmoja kunusa tu. Mwaka 2011 waliingia katika michuano hii na mwaka 2010, mwaka 2012 wakarudi kule kule Manyasini, wanaita lugha ile ya mitaani, mitaani Manyasini.
mitaani yani.
Kijana huwa anaingia, kijana kwa kweli ni kijana hatari mno, wamwangalie kwa sababu anaweza akafanya chochote wakati wote katika upande huu Posta Rangers, kwa sababu aliingizwa, nakumbuka wiki iliyopita na Oporia ndiye alikuja akafunga bao la kukomboa, maana la ukombozi pale.
Kwa hiyo ni badiliko la kiufundi hapa kwa upande wa timu ya kwa upande wa Sami Pamzo Omolo,
Ametumia akili kwa sababu alimleta dakika za kipindi cha pili vile vile, na akaja akakomboa, maana akaja akawa mkombozi yeye na kuweza kurudisha bao hilo. Kwa hivyo unakuta maana tayari ilikuwa kwa bao, unakuta kwamba sisi tupata ushindi hapa, lakini unakuta kwamba yeye akaja akajitahidi na akafunga bao safi kabisa. Kwa hivyo nafikiri ni mechi ambayo kwa kweli ukufundi wake hasa huyu Sami, yani huyu Pamuzo anajua kile anachokifanya Sami Omolo, na ni mpaka labda kipenga cha mwisho ndio tuweze kusema kwamba yeye kashashindwa. La, nafasi zipo basi, nafasi ya maana unakuta kila mmoja vijana wapata nafasi, lakini kwamba wamezipoteza. Unaona, angalia jinsi mambo yalivyokwenda. Goalkeeper kama alivyosema, yeye ni yeye ndio kabakia kwa ule ujuzi wake anavyojaribu kuangalia wachezaji wake, kila mmoja akasema kwa sababu anavamiwa kule, lakini unakuta anakwenda mzima mzima, maana umri na pia unakuta bado na mwili wake pia unamkubali kuweza kufanya chochote. Kwa hivyo lakini bila shaka kaumia, na ikiwa atashindwa kuendelea basi itakuwa ni pigo kubwa, kwa sababu ukiangalia vile jinsi wanavyojaribu kuwapanga wachezaji wake wa nyuma, katikati, na ikiwa atakuwa ameshindwa kwa kweli kwamba asiweze kuendelea, itakuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa timu hii ya Western Stima.
na anakubali kunyanyuka aendelee kupambana kwa faida ya timu ya Western Stima, na uzoefu wa kutosha huyu Samuel Odhiambo. Uso wake unaashiria kwamba kidogo ni kwamba ameumia, na uzuri ni kwamba yeye hutoka kwa mahesabu mipira ambayo yeye mwenyewe hawezi kuyadaka, ina maana kwamba anaugota tu.
Umezungumza, umemtaja nani, marehemu Sianga, marehemu
Ndio
James Sianga, ni kwamba yeye alikuwa akitoka ametoka, maanake anakwenda mzima mzima, maanake zile hesabu zake ilikuwa kwa hazikosi, si rahisi atakosa. Ni kwamba akitoka na akikosa ule mpira ni wewe na mpira, na atakayeguswa atabebwa na machela tu mchezaji yoyote, kwa sababu alikuwa kutafikia ni mikono yake kama mbele alikuwa anachezea vyuma kila wakati, kwa sababu mpira alikuwa akirusha nyuma golini kule, lazima utapita katikati pale, alikuwa anarusha mbali sana, na kwa hivyo magolikipa wengine ni kwamba wao wanarusha mipira ile, ama labda wanajaribu kucheza cheza bila kuhesabu kwamba anapotoka pale golini
haya, bado mambo yanazidi kuwa mazuri katika uwanja huu, manake ni kutafuta angalau magoli ambayo yataweza kuwezesha yeyote yule kuweza kusajili matokeo afadhali, na tunashuhudia tena kuna badiliko hapa, anaingia Osumba Brian, Brian Osumba, na kule pembeni tuweze kuona nani ataondoka. Anatoka ni mwenyewe tu akaamua kuokoa wakati. Jackson Dwang.
bila kuambiwa atoke.
Jackson Dwang anaamua kuokoa wakati. Dakika hii ya 52 mchezo, inabidi pia sisi tuyanakili taratibu hapa tuweze kuenenda na mwamuzi wakati, ili angalau kuwa sawa kutokana na mabadiliko aliyofanya. Kwa hiyo ufupi ni kwamba wamekwisha fanya mabadiliko yote matatu kwa upande wa Posta Rangers. Stima wamefanya badiliko moja tu, ameingia kwa sasa James Ogada kunako dakika 70 akipumzishwa Hassan Kikoyo, na amecheza vibaya sana hapa, amechezewa ndivyo sivyo, amechezewa ndivyo sivyo Suleiman Osman. Osman amechezewa ndivyo sivyo na mchezaji wa timu pinzani kwa maana Villa Oracham. Anacheza rafu sana huyu Villa, manake tayari ana kadi ya njano alilishwa kunako dakika 32. Kwa hiyo iwapo ataonyeshwa kadi nyekundu, na maana kwamba itakuwa ni pigo kuu, watakuwa wanacheza pungufu katika uwanja huu.
Lakini mchezaji kama wewe, maana wewe ni mfungaji, Maanake kaonyesha kwamba yeye ni mmalizaji mzuri kwa sababu yeye ndio kafunga hilo bao. Lakini sasa anakuwa tena yeye ndiye anajipiga piga watu viatu, na ambapo yeye anajua kwamba kuna watu wanamwangalia yeye. Kwa hivyo itakuwa ni hatari kwake kwamba anaweza kaumizwa na wale wachezaji wa nyuma kule au walinzi kule, na pia itakuwa ni pigo yeye kama atatolewa kwa upande wa timu yake.
Hatari kwenye lango, anacheza vizuri Samuel Odhiambo, anacheza vizuri kweli kweli Samuel Odhiambo. Kushuhudia kosha kosha pale langoni, vijana wa Western Stima wakifanya masiara katika safu ile ya ulinzi na kumwacha Hoi bin Tabani Samuel Odhiambo.
So, kijana huyu Suleiman Osman kwa kweli amemwangalia vizuri sana mchezaji huyu hatari sana huyu Orom Chan Villa, kwa sababu alimfuata mwana kuhakikisha kwamba simpatia nafasi hata kidogo. Hapa goalkeeper ilimbidi pale kuyumbishwa kwenye lango lile kwenda huku na huku, Samuel Odhiambo. Na kwa kweli mimi naona mashambulizi yatazidi, sababu unakuta kuja kama nilivyokuambia, mechi yao walipocheza hapa ni kwamba George Oporia kijana aliingizwa kipindi cha pili, na kwa kweli alijaribu kuleta mashambulizi hapa na pale, kwa sababu yeye anagawa mipira na pia ni mwepesi hasa katika ushambuliaji sana, kule unapenda sana pembeni kule. Kwa hiyo lazima wamchunge sana kijana huyu, anaweza akafanya lolote wakati wote.
Jibu tena kwa kichwa, nafanya utulivu, wanalinda goli waliopata mapema wana Western Stima, anavyopiga matuta usoni na kutazama kwa kama mtaalam kwa namna anavyotembeza midomo yake miwili, yani the upper lip na lower lip, midomo miwili, dalili tosha kwamba nahisi amenyongwa. Na huyu Likono kwa namna anavyopiga hatua baada ya mwamuzi kupuliza kipenga kumnyima nafasi kufanya pendavyo, akipiga hatua zile za kujiamini na tabasamu la kejeli, lakini anafahamu fika yupo uwanjani kwa ajili ya kuleta mashambulizi. Kimo chake kwa hakika kinamruhusu kuzunguka mfano wa Messi.
Na ni mchezaji ambaye ana ujuzi wa siku nyingi, si haba, na anajiamini, huwa anagawa mipira ile, pia ni mmalizaji, ukimpa nafasi atafunga tu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye lazima sasa hivi aangaliwe, asipewe nafasi ya kuweza kufanya chochote pale, kwamba lazima awe kuna watu wanamwangalia.
Charles Odete nimemuona siku nyingi tu, pambana tena kule, jaribu kukokota mpira, unaanza safi la ulinzi kwa ajili ya kutopoteza mipira kiolela, jaribu kupiga moja mkubwa kule mbele, tafuta Likuam, kuja kurusha ni Simon Mbugwa, yupo tayari, nguvu mpya ilikwisha ingia na kupewa nafasi kwa ajili ya kuweza kuitendea haki timu ya Posta Rangers moja kwa moja mikononi mwa mlinda mlango, na kasi anaoleta papa hapa baada ya mabadiliko hayo, George Oporia akiingizwa kunako dakika ya 58 kwa ajili ya kuipa nguvu na uhai safu ile ya kati akishirikiana na Brian Osumba. Kwa hiyo ni mabadiliko pia vile vile ya kiufundi. Osumba Brian zamani akipigia Tusker na pia nadhani walitokea KCB wakina Nyarambo na kadhalika. Pembeni kule Likono Gerson anapinda vizuri, jaribu Abda bin Katabra, beki anakuja na kuondoa uchafu langoni na mbute namna gani hapa. Fursa ya kipekee, kuna kila sababu ya kufanya mambo kuwa sawa kama sahani na kawa.
Maanake na Mbote leo tayari kina Mbote kilikuwa kashangia kwenye sanduku lile baada ya kazi iliyofanywa vizuri kabisa. Kijana maanake toka mikono nyuma pembeni kule, maanake ushirikiano na mwenzake kijana Oporia ni ilikuwa ni shambulizi zuri kabisa ile kuweza kumaliza, kile kaona ni heri lawama kuliko fedheha. Watoa mpira nje na ikawa ni kona ile. Kipindi hiki cha pili kama tulivyozungumza ni mambo makubwa, maana kwa mashambulizi ni kwamba unaona Likono ametoka pembeni kule akaigusa na zunguka pale kule, kile kuta kwamba wakaona no, hapa ni kwamba lazima mpira ututoe nje, bila hivyo basi wote mambo utavurugika. Kwa hiyo utakuta kuna nguvu, ukiangalia sasa hivi kuna nguvu kidogo zaidi katika upande wa timu ya Posta Rangers, sasa ushirikiano wa Likono huyu pamoja na nguvu za sana sana jana huyo Oporia, kwa sababu ni mwepesi sana na huwa anagawa kutoka vile, pia kushirikiana vile vile na Mbute vile vile, kwamba Mbote ni kwamba kutakuwa na Mashambulizi sasa hivi na imani kipindi cha pili lazima wajichunge sana wachezaji wa nyuma, wa kiungo na kadhalika. Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka unaona shughuli safi kabisa katika kipindi cha pili, na hapa kama unavyojua jua kwamba chochote kinaweza kutokea.
Kwa naona jinsi mambo yalivyo kwa sasa, naona kuna mabadiliko. Sony Sugar ni kana kwamba tayari wamekwisha kubali goli kwa maana kufungwa. Homeboys pia vile vile bado mambo yanazidi kuwa magumu. Tutakuwa tunakupasha mawili matatu. Tusker dhidi ya Zoo Kericho bado milango imezidi kuwa migumu hata hivyo. Sofapaka pia vile vile dhidi ya mpinzani. Kwa hiyo unaweza kuona mambo magoli ni haba sana.
Una magoli, ninakwambia magoli ni haba, yani hamna magoli kabisa. Magoli ukiangalia kwa kweli ni bila bila, moja 2-1. Kwa hivyo nafikiri bila shaka, nafikiri safu za mbele au wale washambuliaji au labda pengine make mawili mawili ni kwamba wao wanapoteza nafasi, hawezi kuzitumia zile nafasi ambazo wanazipata, ama labda pengine wale wachezaji wa kiungo wanaosambaza mipira ni kwamba labda pengine hawapatii. Unaangalia vile jinsi
Homeboys wamepata goli angalau goli moja dhidi, wanacheza dhidi ya Zoo pia vile vile tutaweza kujua na kwenda vipi, na hata Tusker pia vile vile tujua na kwenda vipi, na Sofapaka pia vile vile. Kwa hiyo ni kufanya subira kuweza kuona mambo yanakwenda namna gani katika nyuga mbalimbali. Nakumbuka weekend iliyopita ni Sony Sugar ndio iliweza kusajili ushindi dhidi ya mpinzani magoli mawili dhidi ya Nzoia iwapo sijakosea, na vinginevyo wengine wakatoka sare iwe ni ya 1-1 ama 0-0.
maanake Homeboys wanakutana vile na vijana hawa wa Kariobangi Sharks bila shaka basi nikwambie hapo mambo sio kidogo.
Panachimbika huko
Maanake ngoma ya vijana hayo pia niona watu wanajituma nusu kwa nusu, mtu anakwenda mzima mzima. Maanake ukiangalia unavyokuta kila upande kule wachezaji wao wale ambao kama nguvu mpe James Ogada, maanake ni kwamba kila mmoja anajitolea.
na ndio kujituma huko. Nguvu mpya huyu ana sifa zake hapa, George Oporia, mojawapo wachezaji ambao ni tegemeo pakubwa katika kikosi hiki cha Posta Rangers, na hata kwa namna jinsi maswali yanavyompita mwalimu Sami Pamzomolo akilini kwa mpororo usioweza katika, ni kwamba mambo yamezidi kuwa magumu. Dakika zikiyeyuka ni dakika 70 za mchezo, tukishuhudia kipenga kipulizwa mara kwa mara ama kusikia hata hivyo, kutokana na viatu kuuzwa kwa bei rahisi, kila mmoja akitafuta namna ya kuweza kujitangaza katika uwanja huu kutafuta angalau ushindi wake wa kwanza. Nilizungumza awali na mwalimu Salim Babu akaniambia leo basi natafuta ushindi wangu wa kwanza papa hapa katika uwanja huu. Sote tu wageni, mtu analishwa kadi ya manjano hapa na ni kwa upande wa timu ya Western Stima. Anarudi nyuma na kurusha mkono kukosa, amefanya makosa dhidi ya Likono. Pale hapana ubishi. Mwalimu kwa vyote, mwamuzi kwa vyote vile hajahalalisha haramu, amemlisha kadi kutokana na makosa yake.
Maanake makosa yako ndio utafanya wewe, kufanya wewe utolewe au kupata kupokonywa kwamba wewe usijaribu kufanya tena, unafanya zaidi mara pili au mara tatu unakwenda nje. Kwa hiyo hii ni mechi mtazamaji, ambayo bila shaka unaangalia wewe mwenyewe kutoka Kenyatta hapa Stadium hapa Machakos, na kama unavyoona mpaka sasa hivi ndio wanaongoza vijana hao ambao wanajituma sana Western Stima, ambapo kwa kweli ni timu hizi mbili, kama ni kushindwa basi itakuwa ni mechi yake yoyote atakayeshinda atakuwa hii ni mechi yake ambayo kwa kweli itakuwa ni kama watafunga Posta Rangers itakuwa ni mechi yao ya pili ambayo ya katika kufunga. Maanake mechi yao ya kwanza ya ufunguzi hasa ilikuwa walipocheza na vijana wa Sofapaka waliofunga magoli 2-1 na wakapata tena sare nyingine na vile vile ni kwamba hawajashindwa. Kwa hivyo leo ndio wamefungwa bao hilo, lakini bado ni kwamba wana nafasi ya kuweza kurudisha na labda pengine kupata ushindi mwingine. Na vijana nao Western Stima nao ni kwamba wao hawajashindwa, kwa sababu wao mechi yao ya kwanza ya ufunguzi walikutana na Kariobangi Sharks wakafungana magoli 2-2, na pia ilikuwa ni mechi ngumu, na ni kwamba wao hawajashindwa mpaka sasa hivi, maanake wao wanajituma na kujiamini. Na hata mechi ya leo pia tulivyozungumza na kufunzi Hasa kijana huyo Salim Babu kwamba yeye alikuwa na imani na kwamba atashinda mechi hii leo, kwamba naye aanze kushinda,
Imani ni nguvu.
maanake kapata sare zile mbili. Kwa hivyo mechi hii leo ilikuwa anasema kwamba yeye atashinda.
Kuja tena taratibu. Asilimia 56 kwa faida ya timu ya Posta Rangers. Kwa hiyo kwa mahesabu rahisi utaweza kujua tofauti iliyopo baina ya timu zote mbili. Posta wakija kipindi hiki cha pili kwa moto na radi, wakitafuta angalau kusawazisha na labda kupata goli la ushindi, na unaweza kuona kwa namna jinsi walivyowabana kabisa kimchezo wote hawa kwa upande wa timu ya Western Stima wakicheza chini ya mstari, kwa maana hawavuki ule mstari kiholela. Badiliko lipo hapa, ataingizwa mchezaji Henry Onyango. Henry Onyango kwa faida ya timu ya Western Stima. Watachukua muda wao duniani, nadhani Waitere wapo sijakosea. Jaribu kupuliza kipe. Lucas Waitere ndio. Lucas Waitere amefanya kazi kubwa sana Ali Salimanga, mchezaji huyu Lucas Waitere kwa ajili ya kunogesha mambo katika idara ile ya kati, akichochea kasi ya mchezo. Kwa hiyo kazi kubwa. Analishwa kadi ya manjano Henry Onyango. Henry Onyango kwa kucheza ndivyo sivyo. Kwa hiyo ana ukarimu sana wa kutoa ama kuchomoa kadi ya manjano mwamuzi wa kati
Kijana huyo ambaye kwa kweli anatolewa huyo kijana Lucas Waitere ni kijana ambaye walimpata kutoka timu ya Chemelil, ambaye kwa kweli amejitahidi kujituma sana, na bahati mbaya kijiji alivyojicheza ni kwamba amejituma sana. Kwa hivyo nafasi sasa hivi anapewa kijana huyo Henry Onyango ambaye huyo anatoka, walimpata kutoka Kibera Black Stars. Kijana huyo ambaye anaingia sasa hivi kavaa jezi ni kwamba yeye Henry Onyango ambaye yeye walimpata kutoka Kibera Black Stars na anachukua mahali pa kijana Lucas Waitere ambaye walimpata kutoka klabu cha Chemelil. Kwa hiyo hapa unakuta ni nguvu baada ya nguvu, baada ya mtu labda pengine kujikuta kwamba mkufunzi ashamuona mchezaji kwamba labda hapa yeye anajituma lakini bado. Kwa hivyo ni kuzidi kuongeza nguvu mkufunzi huyu Salim Babu ili uweze kuhakikisha kwamba pengine kuongeza bao la pili au pengine kuona itakuwa namna gani, kwa sababu nao huyu Simon Molo nao anatafuta kurudisha bao hilo na labda pengine kutafuta bao la ushindi, kwa sababu dakika zipo, ni kufunga bao kuingia kwenye kamba zile, achukui hata sekundi mbili zitosha tu, maana si kuingia mpira tu ndani ya wavu. Kwa hivyo kipindi hiki ni kipindi muhimu kwa timu zote mbili.
kwa timu zote mbili. Kwa tayari dakika zinayoyoma zimesalia 15. Sofapaka angalau wamepata goli. Sofapaka wamepata goli dhidi ya Chemelil. Chemelil bado anaburura mkia kule chini. Tuweze kuona je watafanya vipi katika harakati ya kujitangaza katika ligi kuu taifa msimu wa mwaka 2019-20. Kila mmoja akimezea mate taji la ligi kuu na hata kumvua ubingwa Gor Mahia ambaye amenyakua taji hili mara tatu mtawalia na kwa mara ya 17 18 sasa 18, ina maana kwamba wanajitangaza.
18.
Wanaofuata katika chati hiyo ni FC Leopards, wanasema mara 11, 12, wengine wanasema 13. Kwa hiyo lazima kwa vyote vile tuweze kubaini ukweli wa mambo uko wapi, lakini ile rekodi iliyowekwa ni 13. 13. Wengine wanasema kuna mwaka ligi haikuchezwa. Anakwenda vizuri hewani, Likono kule sebuleni, anafanya utulivu, jaribu kumwandalia mwenzake kwa goli lake la kushoto. Wamekuja vizuri kipindi cha pili, na hata mabadiliko yaliyofanywa ni dalili tosha kwamba Pamzo Mola amesoma mchezo, na sasa mzungu anakuambia they are now playing behind the ball. Kwa maana timu hii ya Western Stima hawavuki ile mstari kiolela, na hata wanapovuka wanavuka kwa pamoja, wafike langoni dhidi ya mpinzani na kisha warudi nyuma kwa wepesi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi.
Mabadiliko aliyofanya alikuwa anajua kwamba haya lazima itazalisha mazuri. Kwa hivyo ni shambulizi moja baada jingine. Kwa hivyo kipindi cha pili ni kazi yake Samuel Odhiambo, ambapo maanake kama unakuta kwamba ana kazi, kwa sababu wale watakurusha bao na wao nao wanazuia. Sasa hivi wanamwambia bwana, ni wewe tu Samuel Odhiambo, kwa sababu hakikisha kwamba amezuia bao lile lisiweze kurudishwa, na ni mpaka dakika za mwisho. Maanake unakumbuka wiki iliyopita hapo unakuta kwa mtu anacheza na imani kwamba yeye amekwisha shinda, alafu
Anaokokota, anatoka vizuri. Fanya utulivu taratibu katika safu ile ya ulinzi.
Suleiman Osman anacheza kwa kujiamini mno.
Osman anajiamini sana kijana huyu Suleiman Osman.
Posta Rangers jaribu kupiga kisigino hapa.
Sio kujifunga tu hapa. Maanake naona anapelekwa mbio kijana huyu Mukiba Junior. Mukisa huyu Mukisa Junior. Maanake Mukisa Junior ni mbili, maanake kutoka mzima mzima pale kuhakikisha kwamba anaona namna gani.
Bandari angalau wana goli moja kunako dakika 10 walifunga dhidi ya Sony Sugar, na wapo ugenini. Aritha Meja akifunga kwa faida Bandari. Wanaochonga tena kwa kichwa na kata kata kata, bado wameganda katika eneo la wenyewe, mfano wa kupe katika mkia wa ng'ombe. Pembeni kule kushoto ni Garrison Likono, mpira ule mkubwa mno unakosa malengo, kwa hiyo inakuwa ni goal kick. Cheza sana, hajawa na muda mrefu kwa faida ya timu hii ya Posta Rangers.
Ni muhimu sana kwa sababu timu kama kwa mfano kama hivi ambavyo unakuta wanaongoza hiyo Bandari kule ikiwa basi wanapata ushindi leo itakuwa hiyo nambari moja kwa kweli itakuwa inatafuta, kila mmoja anaitafuta. Maanake mabingwa hao 18 mara 18 Gor Mahia wao, maanake unakuta wao mechi yao ya kwanza waligandamiza Tusker magoli 5 maanake kwa mawili. Sasa nao pia mechi yao ya pili pia itakuwa ni bila shaka itakuwa ni mechi ngumu vile vile, na wao ikiwa tayari tu wakishafunga hiyo basi watakuwa nafasi yao wanakwenda nafasi wanakwenda zao juu nambari 2 labda, maanake unakuta nambari 1 ambaye hakuweza kushinda kwa sababu kuna timu kadhaa ambazo kwa kweli zimeweza timu 7 ambazo zina alama, ni timu hapa 6 ambazo zina alama zimezoea kila moja ni kwamba wao wana alama 4. Sasa kwa hivyo atakayefunga atakuwa na alama 7. Kwa hivyo na Gor Mahia naye atakaposhinda mechi yake atakuwa alama 6. Kwa hivyo itakuwa bado wako nambari 2. Bashapanda tayari nambari 2 na wacheza mechi moja tu.
Haya, baada hapa mtazamaji, kumbuka basi Gor Mahia watakuwa na shuka dimbani kukabana ko dhidi ya KCB, na vikosi vyote vile tayari lineup zimekwisha tajwa. Usikae mbali, manake dakika 10 zijazo basi itakuwa tunajua mbivu na mbivu mbishi katika uwanja huu, manake tayari timu zinazidi kupambana katika uwanja huu. Namuona mwanadada Toto Show ng'ambo ya pili anaitwa Kiles, Caron Kiles akipiga tabasamu na ni wakati wao pia vile vile katika ulimwengu wa soka unaambiwa. Pembeni tena jaribu kwenda moja kwa moja, hawajaotea hata mara moja timu ya Posta Rangers, kinyume na wenzao kwa maana Western Stima. Pembeni kule kwenda mzima mzima, anahitaji mapafu ya kutosha kwa ajili ya kuwahi ule mpira, anafaulu kuupata. Nafaa wafanye utulivu kwa ajili ya kuleta utesi. Moja kwa moja anapiga kwenye misitu ya miguu. Safi ile ya ulinzi ipo timamu.
Unaona vurugu ambalo linatoka sasa pembeni kule ni kijana wa Poria. Nimesema kijana huyu kwa kweli lazima umchunge sana, maana yake yeye huwa anakimbia kutoka pembeni kule, na yeye huwa anakuja yuaja kwa kasi sana anapovamia ile lango, na anaweza kama nilivyosema kwamba anaweza kufanya chochote au lolote, anaweza kufanya lolote. Kwa sababu dakika hizi ambazo tuseme zile ambazo hasa katika 90 bado dakika 9, na kulingana vile mambo yalivyo, lazima Western Stima wajichunge sana, kwa sababu wale katika asilimia yenyewe ni kwamba vijana hawa Posta Rangers ni kwamba wako juu, na ilivyo hasa pia ni kwamba wanafanya mashambulizi baada ya jingine, na kwa hiyo ni lazima wawe chonjo ama wawe macho sana vijana hawa Western Stima, la sivyo linaweza kukombolewa na mambo yakavurugika zaidi.
Moja kwa moja tena miguuni pake. Kipindi cha pili wameonekana kutawala mchezo, wanacheza kwa nidhamu ya hali ya juu hata katika kupokezana mipira. Likono kwa sasa amebadili wingi, sasa ametoka kule juu pembeni kushoto, anaukokota kwa kasi iliyoje, anakwenda mzima mzima, anakosa support, anafika mzima mzima, cheza vizuri mdakaji hapa, bado bado, anaupaisha, anakwenda kwa kasi ya mayosa yosa hapa. Henry Onyango, nguvu mpya.
Hapa nguvu mpya kwa kweli, maana baada ya andaliwa mpira mzuri kabisa vile goalkeeper anasema hakuna, maana alicheza kweli kweli. Jairus Adira kwa kweli ni kipa ambaye kwa kweli naweza nikasema Ingwe pia na kweli watamkosa sana. Maana akisema kijana huyo mbona yuko vile? Maana hata mechi ya mwisho alipocheza hapa ni kwamba alicheza sana kijana huyu Jairus. Kwa hivyo bila shaka yeye mkufunzi atasema kwamba yes, Salim Babu atasema kwa kweli goalkeeper yule maana ametunyima kabisa kijana huyu Jairus Adira, kwa sababu yeye nafikiri amewafundisha vijana wale kwamba wajaribu kufanya mashambulizi moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hapa ni mechi kali kama unavyoona mtazamaji, na ni magolkeepers au walinda milango hii wote wawili, Jairus Adira pamoja na mwenzake Samuel Odhiambo, kipindi cha pili wanahangaishwa sana katika milango ile, kwa sababu kila mmoja ataka kuangalau kupata bao na kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri. Ni kipindi ambacho kwa kweli sasa hivi maanake yachechemea hapa, unakuta kwa kweli kijana huyo Apudo, huyo Sande Apudo, kwa kweli mchezaji ambaye unakuta maanake ni tegemeo vile vile katika upande wa timu kwa kweli, na kama unavyoona anavyoona uchu kijana Oporia, unaona ana uchu sana kijana huyu.
Safu ya ulinzi ndio
Tuangalie
ni mkarimu sana wa kutoa kadi mwamuzi wa kati huyu.
kadi, anakula kadi ya njano, anaambiwa wewe nikupe kadi ama vipi?
Jipe shughuli basi.
Anaambiwa jichunge sana, jichunge sana. Kwa hivyo na awe mwangalifu sana pale huyu Mukisa Junior.
Kadi ya leo anacheza vibaya sana, maanake ilikuwa ni makusudi nyima nafasi, lakini afadhali lawama kuliko fedheha.
Makusudi ile maanake anarusha lakini anauza viatu vile kwa bei nafuu sana. Lazima ajichunge sana, la sivyo ataleta mabaya katika upande wa timu yake, kwa sababu ikiwa hapa yeye mwenyewe atatolewa labda, alafu basi je, timu yake ataiacha pale katika matatizo mengi.
Kadi ya njano hilo. Ameonyeshwa kwa kucheza ndivyo sivyo mchezaji huyu Junior Mukisa, sio Muhisia ama Mukisa. Moja kwa moja. Kwa hiyo ni mkwaju wa madhambi. Yupo Garrison Likono, wanajenga ukuta wa binadamu wakiwa wamezuia makao makuu. Likono lakini anaupaisha. Likono mchezaji mzuri sana katika kunogesha mambo idara ile ya kati, kula njama na mchezaji Brian Osumba kwa ajili ya kujua mpira utapigwa kwa namna gani ile. Nashindwa vipi hapa, nimeupoteza.
Lakini kipindi hiki cha pili wachezaji wetu wawili, magolkeepers wawili hawa wana kazi kubwa sana kama nilivyozungumza Samuel Odhiambo na Jairus Adira, kwa sababu kila mmoja wanaona wanahangaishwa sana uwanjani hapa, kwa sababu vijana wa Posta Rangers wanataka kurudisha bao hilo, na vijana hawa wa Western Stima wananukiwa hapa na kuongeza bao jingine. Naona vile kuna mabadiliko mengine upande wa Western Stima ambapo bila shaka huyu ni Salim Hamisi ambaye atachukua nafasi ya moja amechukua nafasi ya Achema huyu. Anaingia Salim Hamisi atoka Achema pale katika upande wa vijana hawa wa Western Stima.
Kwa hiyo wote wamemaliza mabadiliko, mageuzi pale kwenye benchi la ufundi tayari wachezaji nguvu mpya wamekwisha ingizwa. Kwa upande wa timu ya Posta Rangers waliingizwa George Oporia kunako dakika 58, kisha akaingizwa William Odero mwanzoni dakika 47 akichukua nafasi ya Michael Luvutsi. Brian Osumba pia vile vile akipewa nafasi akipumzishwa mchezaji Jackson Duang katika idara ile ya kati. Kwa hiyo upande wa pili naona pia vile vile mwalimu Salim Babu anakaribia kunyakua alama tatu, lakini katika mchezo wa soka unaambiwa hadi kipenga cha mwisho cha mwamuzi, maanake goli linapatikana hata katika zile sekunde tu za kuhesabu. Kwa hiyo wameingizwa wachezaji, nimeshuhudia Henry Onyango ambaye licha kwamba ameingizwa pia vile vile amelishwa kadi ya njano kunako dakika 74, na yeye alipoingia alichukua nafasi ya mchezaji Lucas Wajoma. Nafasi tokezi Osumba Brian na wenzake, nafasi tokezi mtazamaji, yeye mwenyewe na mlinda mlango, lakini anashindwa kusawazisha.
Unaona maana anajaribu kuwapiga chenga kabisa na wanakuta namna gani nafasi ya wazi ile, kwa kweli nafasi ambazo huwa ni nadra.
Huku alifanya kazi kubwa sana kutoka misitu kadhaa ya miguu moja kwa moja akimwandalia Brian Osumba, lakini alikosa mbinu maalum. Mzungu anasema a special technique katika kuupiga ule mpira, sio kwa kuupaisha, labda angejikunja kisha kujikunjua katika kuupiga ule mpira,
Maanake ukiangalia hasa kwa mchezaji maanake ambaye hasa ndio tegemeo, maanake unajua wachezaji wengine ambao wanakuja kwamba namtoa huyu muingize huyu. Kwa hivyo na maanake ndio nguvu mpya Brian Onsumba, na kwamba anapoteza nafasi ya wazi kabisa baada ya mpira ushampata yeye. Kwa hivyo ilikuwa ni kutulia tu, utulivu tu pale, kutulia na kuweza kupiga kwenye kamba zile.
legeza mwili na labda pengine kulenga moja kwa ama unaupiga pembeni kwa ajili ya kumkosesha mwelekeo mdakaji. Ilikuwa ni fursa tukizi. 88 dakika zimekwisha chanika katika uwanja huu. Ni fursa ya kipekee kwa Western Stima angalau kuandikisha ushindi wao wa kwanza na kuganda ndani ya tano bora. Manake sasa vita ama mbio, kasi ya mchezo unazidi kuongezeka, kila mmoja akitafuta angalau alama tatu baada ya wiki moja kwa ajili ya kujitangaza na kutafuta mbinu za kumvua ubingwa Gor Mahia ambao wameganda na kukatalia taji hili. Likono labda akaleta mabadiliko kwenda hewani vizuri.
Vijana hao Western Stima yuko nambari 12 mpaka sasa hivi, na ikiwa basi watashinda hapo watakuwa na alama ngapi? 5. Kwa hivyo wanakwenda juu juu kule.
Tano bora, nafasi ya pili, kutegemea na matokeo mengine katika nyuga mbalimbali.
5 bora, maana atakuwa alama 5. Kwa hiyo itategemea na wale wengine wamefanya nini, tegemea kila mmoja amepata nini. Kwa hivyo ni katika 5, na imani katika 5 bora watakwenda kufika juu kule ambapo itakuwa ni vigumu, maana ukiangalia mwaka huu au msimu huu timu zinajituma sana. Nani aliyefikiria kwamba labda pengine vijana hawa Posta Rangers wangeweza kumfunga Sofapaka kulingana na vile mambo yalivyo na zile timu zile hasa zilivyo, lakini yeye kufungua tu anampiga. Kwa hivyo ni kwamba ni mechi tu zile, ndivyo mpira, na tuangalie vile mambo hasa yanavyoendelea.
Anza kwa wepesi hapa mdakaji kwa maana Jairus Adira, wakati haimruhusu kupoteza ama kwa hali namna ilivyo ni kwamba haimruhusu kupoteza hata sekunde, wakati ambapo tunashuhudia dakika 4 za mchezo ama dakika 4 za ziada zinaongezwa katika kipindi hiki cha pili, na yule mwamuzi wa mezani akiwa ananyanyua lile bango, na hapa analishwa kadi ya manjano beki kati kwa faida ya timu ya Posta Rangers. Mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kufanya makuu, Suleiman Osman.
Maanake amekwenda mzima mzima, na kwa kweli Osman ni kwamba anajituma sana na kujaribu kufanya kwa kila kazi kule nyuma, lakini kanyoosha mguu wake vibaya sana.
Oh,
Maanake ni kwamba anaona ni heri lama kadi kadi kadi, kwa kweli unakuwa kadi ni makusudi, maanake kwa kusema kweli kadi lakini sasa unakuta kuna wakati ile hasira ni hasara, kwa sababu
na ilikuwa makusudi tu, na ni mchezaji mzuri na mwenye hasira hupoteza hata akiwa na haki.
hata kwa maana kuna hasira wewe, kwa kweli unaweza kuwa na haki, lakini kwa sababu huwa umechanganyikiwa, na ambapo dakika 4 ni nyingi sana. Posta Rangers ni kutulia na kuwa kucheza na lengo la kwamba sisi lengo letu sasa hivi hata kama labda pengine hatuwezi tukashinda, lakini angalau warudishe lile bao na huwa nafasi ipo. Kwa hivyo ni wao kutulia tu na kuhakikisha kwamba wanaweza kukomboa, lakini tuangalie mpaka dakika za mwisho kabisa au dakika ya mwisho ndio tuone kwamba itakuwa namna gani.
Kuja tena mzima mzima wakati wote, basi mwamuzi wakati atakuwa anapuliza kipenga kutamatisha ngwe hii, ikiwa ni kazi kubwa ambayo amefanya papa hapa, na anakubalika kwa kazi ambayo anafanya mara kwa mara. Alianza kimzamzaa huyu Peter Waweru, center referee, lakini uwezo mkubwa aliofanya mpaka sasa umemwezesha kupiga firimbi katika ngazi za kimataifa kwa faida ya shirikisho la mpira wa miguu hapa barani Afrika kwa maana ya CAF. Kisha otea tayari hapa Kiles, macho mfano wa tai. Tai ni ndege ambaye siku zote anapaa kwenda juu angani zaidi, na kila anapokwenda juu zaidi ndipo anavyoona ardhi vizuri, anaukokota. Mwisho mwisho hapa anakatwa, ananyang'anywa vizuri tena kwa utulivu tu
Kijana mzima mzima amekwenda, hakuna cha kufanya mchezo sasa hivi, wanakurusha bao lile.
vizuri tena, wamejaa nyuma kweli kweli kuutuliza. Nguvu mpya Poria Suleiman Sekunde za kuhesabu naambiwa hazimruhusu hata kuku kumeza punje la mtama. Manga nakuambia ni dakika nuksi.
Hizi mimi nasema ni dakika zile nuksi kabisa, kwa sababu linaweza kutokea jambo ama kitu chochote chotokea sasa hivi, kitu ambacho utakuwa wewe, maana angalia vile jinsi watu wanavyojituma, watu wanajituma kweli kweli, mzima mzima, na unakuta nguvu mpya hapa kijana huyu Henry Onyango ambaye walimpata kutoka Kibera Black Stars, ambaye kwa kweli ndio nguvu mpya, alikuwa anaingia nusu mzima mzima kuhakikisha kwamba yeye anakuta mambo ni mazuri, lakini ndio hivyo,
Wamepata kadi ya njano moja tu kwa upande wa Posta ni moja tu ambaye Suleiman alilishwa kunako dakika hizi za majeruhi, lakini huko ni nyingi sana, sita zote kwa ujumla.
kadi nyingi mno, lakini zote ukizichanganya pamoja na upande ule mwingine kwa hivyo ni nyingi mno, maanake unakuta ni zile kadi zinapokuwa nyingi sana kwa kweli, basi zinaleta mchezaji sasa pia unakuta kwamba kila mmoja anakuta kwamba inakuwa namna gani, maanake hasa ukikuta kwamba mwenzako au mna wachezaji kama watatu washapewa kadi za njano zile, unakuta ni shambulizi ile kwa kweli la kumaliza vizuri bao lile fungwa ni bao zuri kabisa ambalo liliweza kufungwa vizuri sana, kwa sababu alikuja pale akaandaliwa pasi safi kabisa kijana pule huyu Aaron Chanvila, na akaweza kufunga bao zuri kabisa, akawa na utulivu. Kwa hivyo ni kwamba ni kutulia kwenye sanduku lile vijana hawa nao, ambapo ni kitu ambacho kwa kweli kitu ambacho wanakosa ni utulivu, kwa sababu dakika naona zimekatika hasa zile 90 tena na zile pamoja na zile 4 za ziada ambazo zimeletwa pale. Kwa hivyo sidhani kama kuna chochote, hata miujiza sidhani. Ndio kuna miujiza.
Japo miujiza ipo, lakini mwamuzi tayari anakwisha anatamatisha hapa, na inakuwa ni raha iliyoje kwa upande wa timu ya Western Stima wanasajili ushindi dhidi ya Posta Rangers. Kabla hapa Posta Rangers walikuwa katika nafasi ya 5 na upande wa timu ya Western Stima wakiwa katika nafasi ya 11 baada ya kucheza mara mbili. Kwa hiyo ni ushindi ugenini ambao kidogo inawapa wana umeme kuweza kujitangaza, manake kabla ya hapa walikuwa tayari wamekwisha kupambana kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuonekana kuwa wanafanya mambo mazito katika harakati ya kuweza kutafuta ushindi. Dakika zote 90, Western Stima goli 1, Posta Rangers 0.
Well, it has ended in favor of Western Stima, 1-0, a goal that was scored by Orochman. A counter-attack that I think has left Posta Rangers rude. But the stats don't tell a different story, because 57% of ball possession belonged to the home side and then 43% for the Posta Rangers. Then in terms of fouls committed, it was more or less the same. And shots at goal, Rangers had more in 10, and the Western Stima finishing with only 7. But that is the story of the game. Now I'm joined by Sami Omolo, the home side coach. Sami, your first loss of the season, what do you make out of it?
I think hard luck, but I think we should have done more because in the first half, we talk about chances. We had a very clear chance, especially in the opening minute. And I think it could have changed a lot, yeah. But the intensity was not there. The way we wanted it to be, it was not there. Then, of course, off the ball, the transition that the mistakes that we normally do when we lose the possession, just closing the opponent's half, and two touches in our half, and it's a goal. So those are things that we have to work on. But otherwise, it's disappointing. It was very tough for us because these guys were, everybody was behind the ball. Any team that is behind the ball, it's always difficult to crack. So, but we see how it will, our next game.
So what's the plan for your next game now?
I think we just have to reorganize ourselves, and the small mistakes that maybe we've been doing and conceding goals, we just have to work on them. But otherwise, let me say I'm happy, I'm happy, I'm happy.
Thank you, Sami, and good luck for next game.
Thank you very much.
Well, that is Sami Omolo. I'm now joined by the winning coach, Salim Babu. Congratulations, first of all, for this win.
Thank you so much. Thank you.
Ulisema utashinda hii mechi, umekuja na kuchukua point 3, umeweza kuzipata. Imekuwaje?
Tulikuwa tumeprepare vizuri, ukiangalia hata hizo game mbili zilizopita, game ya Kariobangi Sharks, game ya Wazito, tumecheza vizuri sana isipokuwa tu bahati hatukuwa nao mzuri, but lakini leo tulikuja tumeprepare vizuri na tumetrain vizuri na ilijua lazima game tutashinda tu.
Baada ya wewe kupata bao umeweka wachezaji wote nyuma na Sammy Omollo amesema kwamba ni kama ulipark bus. Ni kweli?
Ni tactical tu change, tubadilisha kitu kidogo peke yake juu unaona first half tulikuwa na attack, but lakini sasa una lead, una pressure nini, si kwani usi sit back uongoje kwa counter, na tungefunga bao ingine pale isipokuwa tu ni yule kijana amekosa, lakini otherwise tungefunga bao ingine. Hatukupark pale, tumepark dakika ya mwisho peke yake, 10 minutes za mwisho, lakini otherwise game imekuwa poa.
Watu fans wa Western Stima watarajie nini kwa game ambayo inaokuja?
Wanatarajia mazuri siku zote, wanatarajia mazuri, wamekuwa wakitu encourage, wamejua tunacheza vizuri kila time, so wanatarajia mazuri kwa hiyo game next. Nacheza juu naenda kucheza derby na timu ya hapo hapo nyumbani, so nafikiri itakuwa game ngumu, lakini najua tutashinda tu.
Hongera sana na bahati nzuri kwa mechi ambayo inafuata.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Well, those are the coaches, their sentiments on the game. But coming up next is a big one. Gor Mahia taking on KCB. This is a game that has a lot of dimensions coming on here. Already the two teams are here. Joash Onyango, one of the mainstay, Muguna, the informed Muguna of Gor Mahia. But don't go away because I'll be talking to both coaches to find out what they think about this game.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Welcome back to Machakos Stadium, the venue for the big game. Gor Mahia defending champion facing KCB. And this is a game that has a lot of dimensions to